Hujambo msikilizaji na mtazamaji, na karibu kwenye kipindi cha KDSO TV Show Live. It's yet another day, yet another show. Karibu sana, shukran sana kwa wale ambao wanaendelea kutusupport. So tunaomba share our feed kule nje, alafu tuendelee na shughuli ya leo. Kwa hivyo kwa Wakenya, tulipata uhuru mwaka 1963, uhuru ambao tunaichukua hivi hivi. Ni uhuru ambao watu weusi wanaopigania duniani. Kwa hivyo tujivunie kuwa Wakenya na tujiunge na wengine kote duniani kuweza kupigania haki za mtu mweusi. Kwa hivyo karibuni kwa kipindi cha leo. Wageni wetu kwenye studio, tunao panelist, wacha tuone nani hapa. Muite Felix. Felix Makachia anatoka Kansas. Karibu kwenye studio mzee wangu.
Asante, shukran.
Alafu tunaye baba.
Ba, tena.
Usema ile mtaa yako ulisema inaitwaje?
Mtaani mingi, kuna Mathare, huko pande ya Ongwaro wananitambua pia pande ya Kawangware. Unaona saa.
Okay. Shukran sana, karibu kwa kipindi cha leo. Alafu tunaye Mammoth kutoka Ziwa.
Silverware. Hey, mzee tumeona silverware.
Click on.
Unaona?
Moja lazima aseme chochote.
Shukran sana. Mgeni wa siku ya leo si mwingine, mnamjua, amepeperusha bendera ya nchi ya Kenya. Kidogo ndio huyo mgeni wa leo. Karibu sana kwenye studio zetu.
Nashukuru sana.
Asante sana. Kidogo kwa dakika moja ama mbili utueleze Shollei ni nani? Umepiga ngoma katika ngazi za juu. Kidogo tupe summary kidogo ya Shollei. Shollei ni nani?
Asante sana kwanza kwa kunikaribisha kwa hii interview. Nashukuru sana. Na nafurahi sana kuona ndugu yangu Mammonds hapo hivyo, alikuwa striker wangu. Bado ako na deni ya kulipa kwa sababu kuna passes nyingi sana nilimtengezea akafunga, akaenda nyumbani akiringa akifikiri yeye ndio deadly, lakini sasa wale wenyewe ilikuwa ni sisi.
Tuna tap na run.
Wazee. Nashukuru sana. I mean, nafurahi sana kuwa na nyinyi. Tulionana US, nafikiri ilikuwa ni 2011 wakati nikicampaign, na ni vizuri sana kuonana na nyinyi tena hapa hivi. Kwa majina vile umesema, naitwa Sammy Shollei. Watu wengi wananiita Masai Moja. Kuna rafiki yangu anaitwa Anthony Origi, ndugu ya Mike Origi. Yeye huniita Masai Moja. Mimi ni Msabaot kutoka Mount Elgon. Wanasema Masai wa pekee kucheza hadi ngazi za juu za mpira Afrika, sio Kenya. Kwa sababu hakuna Masai mwingine Zimbabwe ama kule kwingine. Nilianza mpira wangu nikiwa kijana mdogo, nikiwa Kitale, at an age of about I think 9-10 years. Nilikuwa na timu yangu. Nilikuwa na timu yangu ya estate. Unajua tulikuwa tunacheza, unajua vile kuna kuwa na group moja huwaga iko against the other group kwa estate. So mimi nilikuwa na group yangu, timu yangu, na pande ile nyingine kulikuwa na rafiki yangu pia alikuwa na timu yake. So kulikuwa na hiyo grudge. Kutoka hapo hivyo of course nilikuwa primary school, Kitale Union Primary School in Kitale. Nikasoma hadi 1983, wakati tulifanya CPE ya mwisho. Wakati nilikuwa Union nilikuwa nikifanya mazoezi na Kitale FC. Kitale FC used to be one of the best teams then in Rift Valley. Na among the greatest football players wale wametoka Kitale kulikuwa na Patrick Shim yule ambaye alienda FC Leopards. Kukakuwa na Fred Nyongesa akaenda Bata Bullets, kukakuwa na Atman Mandila akaenda Bata Bullets. So Kitale ilitoa wachezaji wazuri sana. Within Western Kenya tulikuwa among the best teams. So nilikuwa an understudy of kina Patrick Shim, na it was humbling kumbebea Patrick Shim viatu zake wakati alikuwa anaenda mazoezi kila siku, akifanya mazoezi. Unajua wale walikuwa ni vijana wakubwa, akitoka mazoezi jioni saa 12 labda anataka kwenda huko town kufanya mambo zake. Sasa mimi lazima kijana mdogo niende nyumbani, so zile viatu zimechafuka na uniforms zake zimechafuka, ilikuwa ni lazima nitaziosha. So you can imagine within an estate, wewe ndio unaosheaga Patrick Shim, a star of your county, your town, uniforms zake, na wewe pia nilikuwa mpaka nazipasa nampelekea mazoezini kesho yake. Nafikiri alikuwa ndio mchezaji msafi sana, na nilikuwa nataka ku-emulate Patrick Shim because what really motivated me seeing Patrick Shim being a great player in the Rift Valley, watu wengi walikuwa wanamuogopa sana. It is because of the attention that Patrick Shim used to be given within the estate and the town itself. So I wanted to be like him. Nilikuwa nataka kuwa na hiyo attention, nataka watu wakinunua gazeti Saturday pia gazeti tatu, unaona jina yako kwa magazeti. Na inanikumbusha kitu moja ndio nisisahau, ni kama Ghost Mulee. I hope that he is watching. Ghost Mulee, unajua mara nyingi sana alikuwa ni goalkeeper wetu Kenya Breweries. Na kuna wakati tumemweka, amewekwa second half, ameingizwa second half tukicheza na KTM huko Thika. Alifunga bao, aliamka saa 11 asubuhi akitafuta gazeti zote, kwa sababu unajua alikuwa anajua jina yake itatokea kwa magazeti zote. Ghost Mulee is my witness today, na najua kama na watch hii show atakubaliana na mimi kwa sababu alinunua mpaka Taifa Leo. So in a nutshell, I wanted to be among the best, the very good players that were back in the days, and that was around 1982, 83 there. So after kufanya mtihani yangu ya primary school, nikabahatika nikachukuliwa Kibabii High School, which is Kibabii University right now in Bungoma. Then we actually built up a team. Walikuwa na recruit wachezaji wazuri sana, and one of them was actually Atman Mandila, ule alikuwa anachezea Kitale FC. So aliona mimi pia nimfuate huko kusudi to beef up hiyo team. Tukatengeneza team, tukakuwa a very big force within Western Kenya. Kina Musingu, kina Kakamega High, unajua tulikutanaga na wao mpaka ma nationals huko. So after my exams nikatoka nikaenda Eldoret. I was recruited by Raymond Woolen Mills in Eldoret. It had a very young team na walikuwa wako na hiyo tamaa ya kucheza katika Super League then, which is Premier League today. So nashukuru Mungu sana kwa sababu nilitoka, sorry kidogo, nilitoka shuleni na nikaingia immediately kwa employment, nikaandikwa Raymond Woolen Mills. Nafikiri kama wewe ulizaliwa nyuma ya 1987 88, lazima ulijifunika blanketi ile niliitengeneza nikiwa pale Raymonds. Nikacheza Raymonds 1988, 1987, tukaingiza Raymonds Super League kwa sababu 1988 tuliingia Super League ya kuperform the next year, which is 1989. Now, I was the assistant captain Raymonds. Unfortunately, like any other coach, yule coach nilikuwa naye alinitoa Kitale, akaamua across to MOW ku recruit Raymond. Sasa hapo hivyo akarecruit Hudson Majimbo, he was a force in the midfield then. Tony Luanga wakaja, alafu kuna kijana mmoja nimemsahau jina yake, alikuwa rafiki ya Tony Luanga sana, alikuwa anacheza midfield, alikuwa anacheza Mumias Sugar. Huyo akaja pia, akaenda Nzoia, akaenda akachukua namba 5 fulani anaitwa Ndombi, akaenda Rivatex akachukua kuna Caleb Odhiambo. So basically Unajua wale jamaa waliinua Raymond kuingia Premier League, inaonekana ni kama wanakuwa sidelined in such a way. Unajua, na sikuichukulia vizuri, and being somebody that usually is very bold, na mi I mean, kama naona kitu si sawa pia nitakuface. Niliwaface, so ikawa ni lazima nifukuzwe. Nikaachishwa job, nikarudi. What I did, I went back to Kitale na nikaendelea kufanya mazoezi. Ili ni hurt sana kwa sababu nilikuwa naona position yangu ile nimepigania for the last 2 years imekuja kuchukuliwa na Tony Lwanga. And sorry to say, we've never been in good, personally on my side, I've never been in good relationship na Tony Lwanga, kwa sababu kila mara nikiona Tony Lwanga nilikuwa naona nikaa anachukua position yangu. There's a time that Kenya Breweries also wanted to recruit Tony Lwanga, nilikuwa na huyu jamaa kutoka FC Leopards anakuja kuchukua position yangu. Tukikutana naye national team, ikiwa yeye ndiye anacheza, mimi niko nje, nasikia uchungu sana. And ili ni motivate sana kwa sababu when we beat Algeria in Kenya here, I was on the bench and I was actually pushed into the field by the Gor Mahia fans kwa sababu walikuwa wamekaa nyuma ya benchi yetu na walikuwa na second half, kwa sababu wanaona vitu haziendi sawa, walikuwa wanaita Sholei, Sholei, Sholei. Sorry kama tuko na mashemeji wangu Wajaluo hapo, walikuwa wanasema Solei, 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 na walikuwa wanatupa bottles za empty bottles za maji. So Lwanga alipotolewa, nikasema this is an opportunity to show Lwanga that I'm better than him. And maze, nashukuru sana kwa sababu nilibadilisha game na game ikawa sawa.
Yeah.
So nilipotoka Raymond nikaenda Kitale, tukawa Kitale kukakuwa na coach fulani hapo akachukua the best of Kitale. Sorry if I'm taking a bit too long, eh.
Ni sawa, ni sawa.
Akachukua the best of the Kitale players, akatengeza ka national team ka Kitale. So reason was that sisi tulikuwa tushamaliza ligi, sasa tunaenda ni kama off season. Sasa watu wanajaribu wale wachezaji wao wamerecruit wageni. FC Leopards wakaja, tukawakaribisha, wakakuja Kitale, tukacheza na wao, walikuwa wamerecruit wachezaji kina Inganga. Siku hiyo ndio Inganga anajaribiwa sasa, akakuja Kitale, Inganga akatufunga bao 2, tuka lose 2, wakatufunga 2-0. The next team was Gor Mahia. Hapo ndo nilikutana na Zedekia Otieno. Zedekia siku hiyo ndo amerecruitiwa Gor Mahia, kijana rough sana na mafujo sana upande wa namba 2 huko, but nilikuwa naangalia mwili yake ilikuwa ndogo kama mimi, so kuna tulikuwa sana naye kidogo hapo, wakatufunga 1-0. Game ilisimama karibu 30 minutes juu hiyo 1-0 ilikuwa ni penalty, tulikuwa tunaona tumeonewa, so tuka lose 1-0. The next team was Pan Paper. Pan Paper wakaja tukawafunga 2-0, nilifunga bao 2. Rivatex wakaja, Rivatex tena wakaja na ni timu ilikuwa imetoka Eldoret. Madi nilikuwa najua hiyo environment ya Eldoret, kina Alfayo Odongo, kina Patrick na Chok, nilikuwa nacheza na wao. Unajua wale walikuwa ukiwaona kwa Premier League unasema, "Ah, ningependa kukuwa kaa jamaa." But walikuja Kitale, walikuwa wavivu sana, tukawafunga 2-0. I scored two goals. And that is how Rivatex started chasing for my signature. So nilihepa Rivatex sana, wakafanya Premier League, waka qualify, wakaingia Premier League, but nilikuwa nimepromisiwa kazi pale pale Kitale. Unfortunately, walitumia English mingi sana kama ile Mammonds alikuwa ametuandikia juzi hapo hivyo. So I really didn't understand hiyo position nilikuwa napewa. At the end of the day nikapatikana kuwa nilikuwa niende nikafanye kazi kwa soko ya kubeba zile mboga za, unajua, za takataka takataka.
Iliambiwa to clear the myth about players.
So
Nadhani Mammonds anashindwa anajitetea akiwa upande gani?
Inaitwa ku clear the myth about soccer players.
Pole, nafikiri ile hang kidogo hapo hivyo. So ikabidi nipeleke hiyo barua kwa lawyer fulani hapo, alikuwa tu jirani wetu pale Kitale. Kuna estate inaitwa Bondeni, iko na nyumba zinakaa za Jeritu kabisa. So nikakaa naye akanitranslatea, hizo pesa zilikuwa zimeandikwa in pounds na nini, akafanya hesabu yake, nikapata at the end of the day nilikuwa nitapata 900 shillings per month, na nilikuwa nitakuwa mtu wa wheelbarrow. So hapo ndo niliamua kukubali offer ya Rivatex. Rivatex walikuja mpaka home. Nilikuwa naambiwa, unajua Kitale is a small town, eh? Ilikuwa gari yeyote unique ikionekana, unajua siku hizo Mapujo 504, Ndio zilikuwa my executive cars, eh. So wakiona Abdul Majid, who was the coach then, word inafika nyumbani Kitale kuwa hawa jamaa wamekuja kukuchukua, so najificha. So what these guys did, siku moja wakanitrick, wakakuja mapema, wakachukua mbuyu wangu, wakaenda wakamwakisha. Na saa hizo unajua Municipal Council imenipa nyumba, wamenipa nyumba, silipi rent kwa sababu nawachezea ball. So 5 o'clock in the morning mi nasikia dirisha inagongwa, nikifungua hivi naona baba yangu, nikashindwa, he, nini imefanyika? So nikifungua mlango ya mbele nasikia mbuyu mazee ananuka tei. Nafikiri amewakishwa the whole night. Akawaambia, "Ah, huyu tutampata huyu."
Amecharge.
Hivyo ndo vile nilipatikana nikaenda Rivatex.
Okay. Bwana Sam, maybe a follow-up question. Umeongea juu ya Patrick Nachok and coach wa Harambee Stars, former coach Harambee Stars, Ghost Mulee. Kidogo kama unaweza talk about the relationship you had with the two players and kwa Patrick Nachok, alafu kwa Ghost Mulee kama unaweza ongelea juu mkigrow na yeye kwa team, did you ever see him like kama mtu atarise akuje, what special attributes alikuwa nazo zenye zilimfanya akakuwa leader?
Number one, and it was a very bad culture that ukija Nairobi kwanza umetoka up country. Mi by the way nashukuru Mungu saizi naongea Kiswahili na Sheng ile ni standard yenu kwa sababu most of you mmelelewa huku Nairobi. Unajua nilikuwa sijuangi kutofautisha shindano na sindano, unaona? So watu walikuwa wananichekelea sana kwa sababu nilikuwa na ile Kiswahili ya Kiluhya, unajua umekujako, umeendako, umefanyako, unajua. So instead of people directing me towards the right direction, ulikuwa watu watakuchekelea, unajua, and most of them, mtu kama Mwololo, he was still young then, eh? Alikuwa mazee atacheka mpaka alale chini, unaona. So it was very embarrassing. So Ghost has been my mentor. Ghost is a very brother of mine, kwa sababu kuna vitu nyingi sana zile Ghost amenifanyia na kuna vitu zile tumefanya na Ghost zile mu appreciate sana juu roho ya Ghost ni mtu hana madharau na alinifunza vitu mob sana hata kuvaa juu nakumbuka tulienda Eastern Central, Tanzania. So I usually, then I wanted to look like Ghost kwa sababu kuna jamaa wa Gikomba alikuwa anamleteaga manguo. So tukifika TZ mimi nimenunua vitu zangu za Kikitale, najua watu bado wanakuchekelea, but Ghost atakuja atakukalisha. Ghost used to treat everyone equally, hajali kama umetoka Kitale ama umetoka wapi. Alafu number two pia unajua alikuwa our assistant coach, ni mtu is a very good listener na ni mtu ako na roho safi sana. So up to today, I mean, Ghost huwa kwa a very, very, very special space ya heart yangu na familia yangu. Tuna Chok.
Yeah, okay. Go ahead.
Yeah, na Chok watu walikuwa na mistake na yeye, walikuwa wanaona mimi ni Mturkana na Chok ni Mturkana. Mimi ni Msabaot kutoka Mount Elgon. By virtue of having a dark complexion, unajua watu walikuwa wanaona ni kama sisi ni brothers. The thing that we share ni kuwa si ni nomads, tunatoka mahali pa ukame na tulikuja tukakutana naye Eldoret, a very humble person, na unajua alikuja akatuacha tena. Mimi ndo nilikuwa mtu nilienda kumtafuta nikampata kule kwenye mochari, nikaenda nikamzika, na nashukuru Mungu about that. He was a very good guy.
Wow, thank you so much. Naona George ako na follow-up question.
George anataka kujitetea. Ngoja tu.
Hapa lazima nijitetee nikiwa upande huu. Yeah, so welcome. Unajua hapa mimi ndio mtu hype man wako.
Asante George.
So kitu unasema lazima ni expand.
Ehe.
Si ndio? Hiyo story ya Nachok.
Juu ulikuwa naishi juu yangu.
Bas, sisi tulikuwa tunaitwa Ngumba Mates. Eh?
Yes.
Story ya Nachok, ilikuwa na lot of impact kwa hiyo clique yetu ya wachezaji wa Kenya Breweries because from pali tulianza mpaka mali tunakuja kuachana, majority of us, alikuwa abandoned na he was one of, I'll say, very dedicated.
Mamos, hebu utarudia, imehang hang, sikusikia chochote.
Anasema story ya Padi. Okay, nikisema Padi najua tunaelewana vizuri because
Teacher, unanisikia?
Nakupata, uko sawa.
Akupata.
Mamos nafikiri link yake.
Link yangu ni ya Jua Kali ama ni ya Kabambe?
Oh, haya, sawa, nakusikia sasa.
Unanipata?
Hebu sema sasa. Usigeuke kutoka hapo.
Okay. Isimove. Kwani tunatumia
Usimove mazee.
Kwani
antena za ya Arabi?
Unaona umemove?
Ni area TV, kwani ni area TV? Endelea
Eh, kwani
Mazee, sina shida.
endelea Mammonds. Endelea.
Wazee, endelea.
Yeah, so hiyo story ya Nachok ilinigusa sana. Actually ilikuwa one of the drivers ya ku decide ku make a very crucial decision juu ya future ya life yangu baada ya soka, because by the time Nachok alikuwa anatuaga, frustration alipata juu ya ball, not because tulikuwa tujui ball, but from the management ya ball. So ilitupatia a good idea kumake hii decision ya kumove out of Kenya na kwenda kupursue other avenues za kujiendelesha kimaisha.
Oh, hapo ni turning point.
So yeah, it was a huge turning point. Just in a quick nutshell. But from there actually ili solidified relationship yetu kama wachezaji, because mpaka saizi as a group ya KBFC si tuko pamoja, na hizi ndio social cues I believe zina mold mtu kama Sholei kupursue vitu kama hizi sasa anajaribu kupursue, because unajua kando kuna advisors wale wanakupatia based on best practices zile wako nayo ideas on how to maneuver around. So Chol, hapo hebu niambie decision gani going forward hii experience yetu na Nachok itakusaidia to pursue whatever you're trying to pursue in the future.
Kitu ya kwanza, okay, na miss Nachok, na sio watu wengi wanajua kitu iliua Nachok, kwa sababu namba moja, Nachok najua alizaliwa akakuwa chokora na aka lose parents wake wote, so alichukuliwa kwa home ya wazungu fulani, akasomeshwa mpaka akaja akawa nani, mchezaji mzuri. So Nachok akitoka Rivatex alienda Bata Bullets. Bata Bullets, Nachok was the biggest thing in Bata Bullets FC, na akawa yeye ni captain na alikuwa ameandikwa huko, unajua kuna familia yake huko. So I was that person ule niliambiwa nikuje nani nikambembeleze Nachok kwa sababu tulikuwa tight na Namdeche wakuja Kenya Breweries. I was the link between Kenya Breweries, Nachok and Namdeche. They came to Kenya Breweries on a promise that watakuwa employed. So waliacha job kule wakakuja huku. Unajua time ilikuwa inaenda, bado hawajaandikwa, hawajaandikwa, hawajaandikwa. So until Nachok alipokuja aka retire. Actually haku retire, I think they fell off. I don't know whatever happened in between, eh? Sababu nafikiri si tulikuwa
Alikuwa frustrated na coach akatolewa kwa
Yes, akawaacha, exactly. So Nachok alipotoka akajaribu kucheza, sijui kama alijaribu kucheza Mafuko Bombers or something, na alafu then he disappeared. The next time Nachok alikuja kuniona nilikuwa kwa ofisi Africa Online, akaniambia hey, kule anaishi amefungiwa nyumba. Nikamuuliza nyumba ni pesa ngapi, akaniambia ni 400 shillings. Unajua nilifeel vibaya sana because I mean Nachok was a star to me. Na akaniambia nitafutie job, kama naweza pata job hata ya watchman, wewe nitafutie. Ay, nikasema hapa wacha ning'ang'ane huyu jamaa kama naweza mtafutia mahali pa job, at least apata ajishikilie. And the next thing ni kuwa naambiwa kuwa Nachok amefariki. So basically vitu watu wengi wanafaa kulearn kwa hiyo experience Nachok alipitia, and more so the players that played before us. I have seen so many players wale walikuwa wanacheza mbele yangu na nikataka kuwa kama wao, but wakakuja mazee wakaisha tu hivyo, unaona, sababu walikuwa very famous, unajua, number one, and you see now when fame enters your head, inakuwa sasa unasahau vitu nyingi sana, and that was the reason why nilisema mimi at the end of the day nataka niwe mahali, because nilikuwa nimeona kuna wachezaji walikuwa wameangalia football ndio life and they forgot about there is life after football, and what I've been fighting about was life after football. Unaweza ingia ball Within 2 weeks we ni star na uvunjike mguu, unajua, na life yako ikuwe hivyo. So nikaamua ni invest kwa nani, kwa masomo, na nashukuru Kenya Breweries sana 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 sana, because my condition, my number one condition to Marshall Mulwa and team manager Nagy was that if you want me to join Kenya Breweries, you have to employ me in the IT department. In 1991 computers ndio zilikuwa ndio zinaongelewa, hazijafika Kenya, ziko bado Ulaya. So I saw a very bright future through IT, and hiyo kitu ilinisaidia sana, unaona. So lesson kwa wale vijana wale wanatusikia saizi, mazee, angalia future yako kwanza. Look at your future, and you also need have, I mean, to have a lifetime plan. Unataka kucheza mpira for how long na, and within the period that you're playing football, what would you be doing on the side to secure your future, just in case you get injured tomorrow? Hautaanza tena kuombaomba chakula huku na huku hizo, kwa sababu saizi nilikuwa kwa interview ingine naambiwa kuna wachezaji wanapata mpaka about 200,000. I don't know how true that is. Ukiuliza Mammonds hapa, our allowance used to be 350 shillings. I think 250 shillings, ama ilikuwa ni 500. And out of 250, yeah, 250 for a tie.
Ilikuwa 500 for a win, 250 for a tie.
And out of that amount, so many of us are where we are today. But unajua pia sisi ni different kwa sababu tulikuwa tumeandikwa. Unaona? So ni wachezaji, as much as tunataka kuwa kama Ronaldo, unajua hizi ma TV pia zinatuharibia sana, zinatufanya tunakuwa na discipline ya Ulaya, which is not our culture. Unataka kuvaa kama Ronaldo, which you cannot afford. Unataka kunyoa nywele kama wao, to maintain the hair is a problem, unajua, and then you forget about your future tomorrow. Ukitaka kulive for today just because you want to impress the girls and the ladies out there, then it becomes a problem in your future life.
Wow. Shukran sana. Naona Kadoch, you're smiling. Felix, naona unataka kufollow up. If you are joining us now, tuko live kwenye Facebook, Camp Toyoyo, Kenya USA, Kenya DSO Facebook page. You can like, and we are live on YouTube, KDSO TV. Kwa hivyo Kadoch, utusome maswali kidogo. Felix, get ready for follow up. Thank you.
In fact hata kuna swali na kuna comment hapa hivi kwa Facebook, nitapitia tu haraka haraka kiasi, alafu tutaendea kwa hizo zingine.
Okay.
Kuna Kim Matundura hapa, salamu tu, anasema yeye ni salamu tu. Ya jamaa, kuna mtu akisema tu salamu tu, hiyo tu hapo unajijazia. Kuna Titus Mulama pale, master, anasema tu master na exclamation pale.
Kijana wangu, kijana hatari, mbaya mbaya, kijana mbaya, kijana mbaya huyo, kijana mbaya huyo, nilimwachia kiatu yangu huyo.
Mr. Tito pale kwa shimo, sio? Anawapanguza panguza. Anyway, kuna Anthony Obala. Obala pia waga ni mtu wa pale pale, na wapi? Hebu ngoja kwanza, ana project pale pale Kisumu pale.
Manyata.
Pale Kisumu, Manyata.
Alafu kuna Faisal Abdul Rahman anasema Hamza Mohamed, anambia anashtua Hamza Mohamed kuja si anasema kuja uone boy wako River Legend.
Hamza Mohamed, Classmate wangu huyo kibabi.
Ehe. Anasema kuja uone your boy legend wa Rivatex. So kuna comments pia zimeingia hapa na maswali nitazirudia, lakini wacha tu switch gears turudi kwa Felo. Felo, maybe sasa u take over, maybe kuna swali. Kipiga hii conversation, yeah.
Okay, Shol pia naweza sema bana, shukran bana sana kwa vile umekuja kutujoin hapa, manake sisi kwetu ni privilege kubwa sana kuwa na wewe hapa kwa hii mtandao. Na question yangu ya kwanza itakuwa tu ni ile kugo back kidogo mahali ulikuwa, ni kama umetoka sasa Kitale umekuja Kenya Breweries, alafu baadaye the big thing, dream ya mchezaji yoyote yule anacheza ni kuchezea kuvaa hizo national colors. The first time ulivaa hizo national colors ulikuwa una feel aje? Alafu unajua coming kwa ile background yako kutoka Sabot, the first player kutoka Sabot kuvaa hizo color, hatujui kama kuna mwingine ashavaa hizo color national team, maybe unaweza tuambia ilikuwaje?
Felo mazee, national team nafikiri ilikuwa ni ambition ya kila mtu kuichezea, and siku zile Niliitwa kwa nation. It was very funny. It was very funny, by the way, kwa sababu kulikuwa na trip ya kwenda Egypt. Harambee Stars walikuwa wanaenda Egypt na Mohamed Heri ndio alikuwa amepewa timu. So recruitment ilifanywa usiku sababu ndege ilikuwa inatoka kesho yake asubuhi. Nakumbuka mi nilipigiwa simu, no, sikupigiwa simu, siku hizo hakuwa na simu. Unajua ni ile through somebody to somebody to somebody, eh? Na nafikiri Mohamed Heri kwa sababu alikuwa ashaniona Rivatex, nilikuwa nimemsumbua sana na Bandari, alafu na Kenya Breweries pia, so akawa ameniita. Nakumbuka tulienda mpaka Zimmerman kwa Kimolo, George Best Kimolo, kumtafuta. Hivyo ndio vile niliitwa Harambee Stars. But bottom line, sijui, I can't describe the feeling ya kuwa among the members of Harambee Stars then, because I mean it was a big thing. But the only disappointment ile nilikuwa nayo ni kuwa while still at Rivatex, I think half the team ama three quarters of the Rivatex players tulikuwa tuna deserve kuwa kwa national team. The only problem that was there and is still there today is that tunaangalia within Nairobi region na zile regions ziko karibu, but we have very good players huko mashinani. So yes, I mean it was a very very good experience. Na unajua nilikuwa nataka tukitoka Egypt nifike Nairobi, niende Kitale, nitembee mguu kutoka kwa stage mpaka home. Unajua hiyo vile nilikwambia kwa introduction, yani unataka uwe appreciated na society and you know that motivated me so much.
Okay.
Na nikiendelea bado na hiyo, bado tuseme kama pale Kitale sasa, maanake umeitajia sana, una feel wale majunior uliwacha huko hivyo Kitale, nini gani, impact gani yako kuchezea national team na Kenya Breweries wanakuwa na all the time, impact gani ilikuwa kwa huko hivyo Kitale?
Anytime nilikuwa tuonekana Kitale, nikishuka tu kwa matatu, unajua siku hiyo ilikuwa ni ma obuya obuya, eh? Ilikuwa kushuka kwa matatu Kitale mzima itajua kuwa either Patrick Shim yuko area ama Sammy Sholei amekuja area. So by the time unafika kwa nyumba unapata wasee wamekungojea huko sana, unaona? Na the tradition was, and I'm very sure it has actually happened to you guys, when you guys come to Kenya, every time you come over lazima utabeba hiyo t-shirt ulikuwa unatumia huko na short na viatu na nini, so ilikuwa lazima ubebe mbili tatu, unaona? So wachezaji unajua watakuambia wako na mashida mbili tatu, but unajua wanaku appreciate kama utapata kitu fulani unisaidie pia, mimi nataka kuwa kama wewe, unaona? So unakuwa wewe ni kama idol wao. The period of time ile utakuwa home, kila mara watataka kuja kukaa na wewe wakuulize ni nini inafanyika, hiyo ndege ikienda huko kwa hewa nini inafanyika, wale Waarabu mkienda huko nini inafanyika. Unajua ukiwa Kenya Breweries, nyi ufanyagaje, mnatreatiwa aje, mnakulaga aje? Because unajua hata nyinyi Ulaya, unajua sasa tunafikiria labda nyi kulaga na vijiko sana. Nilikuja kwa Felo tukiwa US 2011, nilikula kunde.
Sure, wacha kula na kijiko.
Eh? Hakuna.
Eh?
Wewe kula na kijiko kwa Felo,
No,
Mkono
nilikuja tukafinya ugali na kunde.
bana, kweli.
Mkono.
Sawa.
So yeah.
Yeah. Alafu Shol, sasa umetupatia kuhusu about umetupatia about hiyo life yako Kenya Breweries, alafu time ile ilikuwa inafika retirement, ile sasa inafaa sasa una retire, hiyo time ulikuwa una feel aje na game yako ya mwisho Kenya Breweries ilikuwa gani?
Kuna kelele. Oh, muone kwa hapo.
Hebu tu walk through your retirement alafu game yako ya mwisho.
Najua abiria na watch.
Fellow, I mean, it is extremely painful to reveal to you today and the whole world, anyone who's watching, that nili retire voluntarily. Unajua, I didn't retire voluntarily. We had a lot of issues in our club. Number one, our coach who was Eli Adero.
Pole pole. Tunapanga tu pole pole wale tunaleta
I don't know how Eli Adero, I can't remember, labda Mammonds atanikumbusha. Sijui vile Eli Adero ali exit kuwa kama coach.
So the next person was Paul Onyera. Na Paul Onyera, unajua the previous year tulikuwa of course tumefungwa na Motema Pembe, tumetolewa kwa finals, eh? So and that was Eli Adero. So the following year, Eli Adero, I don't know whether he was fired, I can't remember clearly, eh? So Onyera ndiye akachukua team from coach player, akakuja mpaka akaamua sasa wacha retire, akakuwa yeye ndo coach wetu. Na Onyera alitusteer vizuri sana. And trust me, when Onyera took over Kenya Breweries as a coach, that is the period that I enjoyed playing football, because alikuwa anakaa kwa bench, unasikia anakuambia, "Shol, chenga huyo, mimi najua utamchenga," unajua. So alikuwa ananifanya na feel I can do whatever I want with the ball, unaona. But of course at the end of the day results ni lazima utoe pass poa na unajua kama tutascore to score. So kulikuwa na macartels wa football mpaka Kenya Breweries, and these cartels walikuwa wamelean upande ya tribal, unaona. Si tukienda Mombasa tulikuwa tunaitwaga mama, tulikuwa tunaitwaje?
Tulikuwa na two nicknames. Eh?
Gorbi. Tulikuwa tunaitwa Gorbi.
Gorbi.
Wewe najua huwezi sema. Tulikuwa tunaitwa Gorbi kwa sababu hata Mombasa tukienda kucheza ball walikuwa wanaitaga Onyera, Omolo, Osholei, Omamo, kila mtu Okwarula, Oni, unajua.
Sholei.
So cartels kwa sababu walikuwa waona kuna vacuum, Onyera had to be transferred to Mombasa, branch ya Mombasa, kusudi a pave way for Sianga. So Onyera, as soon as Onyera, Sianga alikuwa anafanya Kenya Breweries pia. So it was going to be cheaper for Kenya Breweries to have Sianga as a coach. Mungu amweke mahali pema peponi. Sianga alipokuja hapo ndo tuli fall out, because at the peak that we were then, after previously participating in the finals of CAF Cup, eh? Na sisi ni watu tulikuwa tume mature in such a way that we can basically take ourselves into the pitch without a coach, na tuko disciplined enough. Sisi tulikuwa coaches of the others, tunakochiana ndani ya kiwanja, tunafanya the right things. So Sianga alipokuja, unajua, akakuja tena anaanza kutuonyesha football zile basic. Unajua mtu anakuambia, "Aya, inama chini, shika, shika, unainama chini, unashika mkono, inuka juu, head ball," unajua. Alafu mtu anakuja anawaambia mwanze kujuggle ball, mpepete ball. I mean that hiyo ni ya youth, eh. Tulikuwa tushapita hizo vitu. Sisi tulikuwa na kitu ilikuwa inaitwaga tu siingi. Tulikuwa tukifika kiwanjani 4 o'clock watu wanakimbia kwa kiwanja. Tunaenda kupiga hiyo siingi. Ilianzia Kenya Breweries, unajua watu wawili ndani nini nini, makona, wengine wanapiga huko na nini na nini, unajua. So akakuja na basic trainings, eh, tukaanza kupiga kelele, unajua, because hata Eli Adero sisi Kenya Breweries tulikuwa tunamface, tunamwambia, "Eli, this squad is not right, lazima tuitengeneze hivi," na alikuwa anatusikia. So now the problem was that now this is a new coach, ule hajazoea culture ya wale wachezaji wa Kenya Breweries, wale wanaweza mface wakamwambia, unaona. So hapo
People who can push back and question authority.
Yes. So mi nikawekwa bench, painful enough. Sasa wale vijana sisi tumewagrow Utalii College, tulikuwa Utalii walikuwa wanakuja every Wednesday Kenya Breweries, tulikuwa tunafunga 10 nil, 8 nil, unajua 17 nil na Mathare United. Sisi ndio tumegrow Mathare United na Utalii. So since Sianga ametoka Utalii, ni mbaya kuongea juu ya mtu alienda, but unajua lazima tuongee hizi vitu, eh. Ameanza kuleta wale vijana wadogo, unajua wamekuja, which is okay, they are very good players, unajua kuna kinaona Timothy Kibune hapa hivi ni mtu sikuwa nataka kumakiana naye midfield juu mazee huwezi hema, ujamaa sijui pumzi alikuwa anatoa wapi, unaona.
Anatafuta jina na wewe.
Mazee anakuja Timo anatafuta jina na wewe. So shida ilikuwa ni at the level we were, and Timo can type here as my witness, at the level we were, haja wengine walikuwa wakikuja kwa timu wakuja kama understudy. I went to the national team Harambee Stars as an understudy of the midfielders that were there before, na nika build up from there. So mtu ametoka kwa hii timu ingine amekuja hapa amekusideline. We ni Paul Onyera of Kenya Breweries and Sammy Sholei, Sammy Omolo of Kenya Breweries, Mamos of Kenya Breweries. Mtu ametoka mahali pengine amekuja amekusideline na wewe standard zako hazijagrow. So hapo ndo mahali tuli fall out na yeye, alafu that is how I was retired together with Shem Nyaberi. Hapo ndo mpira yangu iliishia.
Sasa unajua vile umeguzia tu hiyo retirement na nitaenda Fact, nataka kusoma tu comment moja quick hapa. George Opio Otieno, ulitaja DC Motema Pembe, anasema Motema Pembe Sholei 1994, nini ilifanyika? Tutaenda hapo juu ushasema. Nilikuwa nataka kuuliza sasa hii story ya retirement, vile umeguzia retirement. Hebu tuambie sasa, umesukuma game, ndio game yako ya mwisho una hang boots. Kwa hiyo nataka players wale wanasukuma game saizi wajue, ndio unaangalia nyuma unaona sasa enyewe naingia phase nyingine ya life. Hii ball sasa imeisha hapo, unajua inaweza kuwa age, inaweza kuwa injury. Hebu sasa to walk through to hiyo decision. Hiyo ni decision kubwa, unaacha kitu unapenda kufanya juu ya circumstances. Na nimesema inaweza kuwa mazee, maybe ni age, ni injury ama sasa hebu tuambie sasa hapo mahali una make hiyo decision. Sasa tuna move because tunataka ku transition kutoka kwa game sasa tu maisha ya after game. Hebu tu walk tu kwa hiyo decision making process. Ndio players pia wajue mazee utakam point ile sasa unaachana na juu hawa vijana wanakuja wanapinduka haraka haraka, uta keep up now.
I think mine was different because it was a forceful retirement, number one, kwa sababu nilirudishwa job na nashukuru Mungu sana, nikarudishwa accounts department from IT department, zilikuwa zimemergiwa IT na accounts, mpaka nilijua mambo za credit na debit siku hizo. Mammons alikuwa pia accounts head office huko hivyo.
Ala, ala, kumbe boy alikuwa mtu wa noti.
Mwambie pesa anatengeneza.
Ngoja kwanza tu. Endelea.
Alikuwa anahesabu pesa, alikuwa anahesabu pesa huko pia. So decision ya kwanza baada ya kutoka Kenya Breweries, tukaamua wanaitwa nani, Reunion walikuja wakatuomba tuende tuwa salvage kwa sababu walikuwa wamebakisha matches kama nafikiri sita na walikuwa kama hawata win mbili watatoka katika ligi. So mi na Nyaberi tukaenda huko, tulisainiwa, tumeletewa 10,000 kwa nyumba hapo, tukasema ni sawa. Tukaenda tukacheza cheza matches kadhaa, but you see now tumeanza kuona culture which is extremely different na Kenya Breweries, kwa sababu sasa chakula lazima muende mahali pamoja. Kuna jamaa amekuja na sufuria imepikwa na mbao, unajua ile sufuria ya black ndio imebebwa chakula, ndio mnapelekwa kwa shule fulani mahali mtavalia uniform, hapo ndio mnakula hiyo lunch. Unajua hatujazoea, si tumezoea kwa hoteli utaitisha chips. So environment will change all of a sudden. Aya, tunaenda Kisumu, inakuwa kufika ni shida, mahali mnalala ni tofauti, but tukang'ang'ana, wakabaki ligi. So from there then tukaamua, hii mpira wacha ikae, if this is what it takes kwa if this is what somebody can go through ati sababu anapenda ball na uko na employment, wacha turudi to job. So tuliamua tu na Nyaberi tukarudi job na tukakuwa very serious kwa departments zetu until the same year economy ya Kenya ilikuwa mbaya sana like it is today. Unajua watu wanaachishwa majobs na nini nini nini. Tukakuwa among the so many wale walikuwa retrenched, na among them ilikuwa ni mimi, Shem Nyaberi, Vincent Kwarula, Henry Motego. Henry Motego story yake kwanza ni noma sana juu alipopewa hiyo barua alienda head office huko, kwa sababu yeye unajua alikuwa na jina kubwa sana, alikuwa anaweza ona hata mdosi kabisa. Sasa pale head office unajua pia alienda anaenda kuona managing director.
Alienda ngoja. Ukijiji iliingia ilitoka sasa ukijiji.
Hapana, huyo ni Motego wa Kenya bro. Huyo ni Motego wa Kenya.
Yeah. No. No.
Hamwezi mfuta job na managing director ajui. So kitu ilifanyika, unajua head office unajua ni ya Kenya Breweries, mlango zilikuwa za kioo. Unajua alipita katikati ya mlango moja ilikuwa haijafunguliwa.
No, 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 no.
Shol, sema tu zilikuwa safi. Iput tu zilikuwa safi. So zilikuwa clear tu akapenya, iput tu hivyo.
Nini so Yeye alikuwa anaona lazima aharakishe na hiyo mlango iko wazi. Alipita na hiyo kioo ikavunjika. Wewe unaweza kubali, unaweza imagine na hiyo na ilimkata masikio, unaona? So si tulikuwa retired, nikajaribu biashara ya matatu. Nikakuliwa kuliwa na vijana mpaka nikaisha kabisa. Tukahama kutoka kwa 3 bedroom house, nilikuwa naishi Zimmerman, 3 bedroom house, tukaenda kwa a single room, bedroom moja actually, na choo ziko nje. Nili have ku swallow my pride, unaona? Tukaishi hapo. Rent ilikuwa ni 4000, ile ingine ilikuwa ni 15,000, hii ingine ikakuwa ni 4500. Tukaishi hapo. Unajua hujazoea kuishi na mende mazee, si tuliishi na mende kwanza, zile zina afya sana, unaona?
Yeah.
Alafu unajua sasa kwa hiyo bedroom kona moja ndio double decker ya watoi na hii ingine ndio bed yangu na wife. Unajua mkitaka kuongeleshana unajua lazima tena Ikuwe ni ma after midnight huko, unaona? So hizo tulipitia, alafu Muna Kaleia, kama mnamjua, kuna Mhindi mmoja wa huko Meru alikuwa anapenda ball sana.
Bombers.
Fan wetu
Alikuwa Mafuko Bombers. Yes, akaniita nikaenda huko nikafanya recruitment ya wachezaji, tukasukuma sukuma ligi mpaka tukafika ilikuwa ni nini? Inaitwaje?
Super 2.
Hii competition. Hapana, competition ya one day ile ya kudecide nani anaenda Premier League kwa hiyo
Moi Golden.
Playoffs.
Playoffs.
region.
Playoffs.
Hizo ma playoffs, yeah, playoffs.
Yeah.
So apparently wakaingia playoffs, lakini wakati nilikuwa nimerudi kuona family Nairobi, nikaitiwa job ya udereva Africa Online.
Hey.
So since I had actually worked at Kenya Breweries in the IT department, in fact waliniambia niwape CV zangu. Waliangalia hiyo CV kwa sababu ule dereva alikuwa amekuwa fired the previous night, alienda airport kama amelewa na mdosi alikuwa anakuja, so nafikiri alichelewa or something. So nilipeleka CV zangu, wakashtuka, wakaniuliza, "Why do you want a driver's position and you have all these certifications?" Na wakaniuliza mpaka questions za IT, nikazijibu na kila kitu na nini na nini. Mammoth ni shahidi wangu, Kenya Breweries walitusomesha sana. So mi nikasema I'm desperate because I am desperate and I need employment.
Hapo ni kweli.
Yeah.
Nataka watoto wangu wakule. I don't care what positions you guys are giving me. At the back of my mind nasema this is an IT depart I mean an IT company, and back then ndio internet imeanza kufika Africa, and Africa Online is among the biggest companies in Africa. Nikasema hapa this is my stepping stone, na hivyo ndo vile niliingia kama dereva na nikafanya kazi ya udereva na roho moja. Unajua, na drive watu vizuri sana, I am on time, niko msafi kushinda wale madereva wengine. Hata wale nawabeba wananiambia, "Si wewe ni ule wa Harambee Stars?" Nasema ni mimi. "Mbona umechukua kazi ya udereva?" Nikasema mazee, lazima watoi wakule, unaona? So nikafanya hapo. Ile job ilikuwa inafanyika, ule jamaa nilikuwa nampelekaga, tukapewa sasa ni jamaa moja atakaye kuniwacha juu alikuwaga pia ni jamaa anapenda akitaka pia apelekwe home naweza mpeleka na gari, unajua ana feel mdosi mdosi nini. Tukiingia kwa client, mimi ndio nambebea bag, kwa sababu nambebea bag niingie huko ndani nione ni kitu gani yeye hufanya. What is this that is so special that this guy does that I cannot do? Within I think a couple of months nilikuwa nishajua kuinstall. So kitu tulikuwa tunafanya, tukipewa sites kama 10 za clients kuinstall internet kwa nyumba zao, back then ilikuwa dial up na simu. Yeye anaenda site moja, mi naenda moja pande ingine. Yeye ana drive, he is not licensed to drive, lakini namwachia gari, anasikia raha kudrive na mimi na drive pande ingine. So zile jobs zilikuwa zinachukua mpaka 6 o'clock in the evenings. At some point tulikuwa tunarudi saa 7 kutoka 8 o'clock, mpaka mdosi anatuuliza, "Mbona mmerudi mapema, mjamaliza job?" Akamwambia Shollei anafanya installation. And that year I was the best customer service representative. Nikabeat mpaka huyu msee wangu, na hivyo ndio vile alinichukia mpaka leo kwa sababu nilimbeat, nilikuwa understudy wake.
Yeah.
And from there I moved to Wananchi Online, Simbanet as a customer service manager.
Yeah.
From hapo nikaamua let me start my company, which is eWorld Communication Network Limited. Details za eWorld mkitaka mtaambiwa bado.
Yeah, so thank you so much. So we're gonna take a short break. Alafu tukirudi utaendelea na hiyo story and then Kadoch utaendelea kutuangalia comments hapo watu wanasemaje.
Okay, sawa.
If you are joining us live, we tuko na Shollei on our Facebook Live, anaongelea kidogo kuhusu his journey and where he's headed right now. Kwa hivyo tunaomba ushare our feed, tuma comments, and mgeni wa siku ataweza kutujibu. Taking a short break. Karibu sana iwapo wajiunga nasi hivi sasa, tuko live kwenye Facebook. Tunaye mgeni wa siku, mwite Shollei, ataendelea kutupea mazuri kutoka maeneo yake. Kwa hivyo kidogo, Bwana Kadoch, tunaomba uangalie comments.
Nitaangalia comments hapa really quick.
Yes.
Sasa kuna Bernard Odhiambo locked.
Na huyu anasema thanks to Felix Makachia and Kadoch my man. Ah, huyu ni Abesh. Kijana leo naona hata mimi na trend hapa kwa ma comments juu last week Muiroch alinizoea sana. Anasema shukrani. Brian Okumu anasema salamu tu. Na vile nimesema jamaa mtu akikwambia salamu tu, hapo tu unajua huyu jamaa maybe mlikuwa naye in the trenches, anajua tu unajijazia. Unajijazia. Anthony Obala.
Brian Okumu ni schoolmate.
Yeah, sasa ndio nasema akisema tu salamu tu. We hapo unajua unapata hiyo cue. Anthony Obala anasema played shortly for Pan Paper FC in Webuye at link Buzia.
Kadoch, wacha nikwambie, hebu simama tu hapo kidogo. Huyu msee huyu
Okay. Nimechukua pause. Yeah. Yeah.
Unajua nikichezea Pan Paper kuna wakati tulienda Mombasa tukafungua, ilikuwa na Mombasa Wanderers, tukapigwa bao 5. Unaona? So nini, defender wetu namba 5 mazee alikuwa ni jamaa ameshiba sana, unaona? So kutana ilikuwa ni shida. Akipiga ball ni corner, unaona? Akipiga head ni goal kick, unaona? So huyu jamaa
Amekula
Amepigwa kama chui.
ametuuza sana. Obala alirudi nyuma, alipiga jamaa mangumi mingi sana na akamtoa nje ya kiwanja.
Ala.
Na akanirudisha akaniambia mimi nicheze namba 5, yeye akarudi namba 6 hapo. At least tulitoka na hizo 5 na Mombasa. Obala si jamaa mzuri.
Itabidi nilete huyo Obala kwa show ya one on one, one on one na mimi. Ngoja wacha tuangalie hapa. Faisal pia anasema Padi na Chok hamna kama yeye, rest in peace. Maze Francis Baraza bana anasema rest in peace.
Yeah, man. Yeah, man.
Kuna mtu anasema niulize Sholei about squad ya Rivatex, especially Alfayo, maybe itaguzwa kidogo.
Man.
Eric Bobo Tieno, huyo Bobo Tieno naye anasema tu Mammonds, hiyo tu peke yake, anajua Mammonds amejazia hapo.
Mazee, yeah. Yeah.
Alafu unajua Paul Mwangi pia anasema Sholei, great point about securing your future. Alafu of course Obala pia anasema una mpango yoyote na football development mashinani, lakini tutarudi kwa hiyo. In the meantime tunataka kucatch up Sholei pale mahali, in fact pale ulituo Motego pale ndani, mbona nilijua sana mbona alikuwa anaitwa Ndovu. Anyway, sijui e-book yako sijui una publish lini, lakini ningependa sasa umeongea about hii story ya IT. Story ya IT which is interesting na hii experience yako.
Wacha nipate na sense because
Lakini kabla tuende hapo nataka Mammonds atupe 2 cents kiasi juu pale kwa retirement kidogo. Mammonds, hebu take it away hapa tuone.
so
So Mammonds,
actually hiyo mambo ya retirement, because a lot of people were surprised vile mimi nilidecide ku quit job, nikachukua handshake which I didn't even qualify for, nikaamua kutoka ati narudi kusoma. So kuna watu wananijua kando kando hivi, watu wako wananiuliza because kulikuwa na stereotype ya mchezaji. Oh, mchezaji ni mtu tu anajua ball, au ni watu walikuwa wanakaga kwa line ya mwisho kwa class, hawezi soma kitabu, so we are not articulate, na a lot of myth based na pali tuko sasa tunaweza zisquash hapo, because hii ni it's an individual initiative to decide what your future needs to be. Si ati society ina dictate, okay, hii ndio stereotype ya mchezaji, sasa wewe lazima kuwe unafuata hivyo, because a lot of wachezaji walikuwa mbele yetu, ukiangalia sasa, na si wote, majority, especially wale bado wako kwa hii senior football, unapata most of them ni watu sasa wamekuwa reduced to a point where wana depend on handouts, which is a little bit disheartening based na sisi tukiwa dogo hao ndio walikuwa role models wetu, tulikuwa tunaangalia tunajaribu kuwa kama hao. Sasa sisi, the good thing na hii generation yetu, especially after hiyo experience ya CAF Cup ya Motema Pembe, utapata a lot of us tulidecide kwenda shule, na this was the best thing tulifanyia the coming generation, because kuna vijana wengi sasa wanafuata hiyo path tuko nayo. Na me personally, I always feel like the little I can contribute kwa hii space yetu ya soka ni kumotivate kijana, alafu ni walk through hii path nilichukua, akuwe basically ni path na ku make more so of a self-sufficient individual, because hii reliance ya kuangalia society that dictate Future yako based na stereotype ya wachezaji. Ndio kitu tulikuwa najaribu kuimaliza kabisa, because one thing to me, based on my experience, nimekuja kulearn, once umepata hii kitu inaitwa knowledge, nobody will take it away from you.
Kabisa.
Unajua, because education ukishapata na upate credential inakuja na education, it doesn't matter.
Kuja.
So long as umekuwa bestowed hiyo, wewe ni daktari fulani, wewe ni professor fulani, hakuna mtu atakuja kunyang'anye. So hiyo ndio kitu nilikuwa najaribu kuinstill to the coming generation na hao watu wanacheza ball saizi.
Wow.
It's good to use your talent.
Okay, Mammonds, that's a very good point.
To In terms of IT, teacher, just let me put my two cents in terms of IT. Kuna kitu moja, how IT comes into the picture kwa hiyo environment yetu ya soka. IT is just a conduit ya kutusaidia kueliminate vitu zinaitwa waste and abuse kwa hiyo environment yetu ya soka, because a lot of watu wanaambiwa, "Oh, hii IT, tunasikia tu hii IT," na nobody knows what IT is all about, because watu wakiangalia IT, watu wanafikiriaga sana ni hiyo desktop computer, ama kama sasa, for example, hii device tunatumia, that's IT. No, IT ndio the engine behind any profession saizi, because everything, every decision nakuja before ikuje kwa uambiwe, "Hey, kanunue ile kitu," there is data behind hiyo ina support kumake hiyo.
Na nini, Mammonds, wacha pole kwa kunini kidogo. Okay, Soldier, wewe na nani na Shol mmetoka kwa hiyo nini ya IT, hiyo background ya IT setup na accounting. So Kadoch alikuwa na question moja ya IT kwa nani, kwa Shol. Kadoch, unaweza jaribu nini sambazie Shol hiyo question.
In fact In fact, hiyo experience sasa Shol ako nayo ya IT, nilikuwa nataka kuona sasa anaona IT inaweza play role gani, especially sasa tunaongea soccer management in Kenya. Tupe tu overview ya Shol tusikie role ya IT, because saizi dunia saizi ni inakuwa driven na data.
Okay. IT, unajua saizi IT is a life, yeah? IT is everything because at where I'm seated right now, if I need anything from the supermarket, ni kuingia tu hapo hivyo kwa app na hizo vitu in 1 hour ama 30 minutes, depending with the nini requests, itakuwa imefika hapa. So IT is the way to go. And if we go back to 2011 when I went into the federation as the vice chairman, eh? Tulikuwa tunataka unajua kubadilisha kila kitu ikuwe ni IT, hata tickets. I had personally nilikuwa nisha suggest ya chairman then kuwa tufanye ticketing ikuje ikuwe ni online, kitu ya online. And the first company that personally I had sat down with them na nikawapa idea, kwa sababu pia walikuwa wanatengeneza kazi ile app yao ya nani, ya selling point ya supermarket ni Nakumatt. Nakumatt being just next to the federation na Nyayo Stadium, tulikuwa tumesikizana na wao kuwa tickets zetu ziwe zinauzwa hapo kwa tills zao. So somebody goes shops there, alafu ananunua tickets zake hapo, apart from other than hizi za kukata. Haya, number two, players licensing. Unajua, haya, tukikuja kwa youth, giving you an example, we have two prominent corporate companies in Kenya here. One is a worldwide soft drink company, yeah, that has actually been supporting our youth soccer ever since hata mi nikiwa kule nyuma, unaona. So my question used to be, before I came into the federation, my question was, wale wachezaji walicheza hiyo tournament ya hizi kampuni last year wako wapi this year? Kwa sababu next year kutakuwa na wengine. So if you ask me about IT, there are so many people out there and even in this country that can come up with an app, a general app that can run football in this country, whereby upande ya youth development Iko na hiyo na page yake where you manage the youth management, even financial unaweza bado kuileta hapo hivyo, so that you can be able to have a history of the best players wale mlikuwa mmewachagua the other year, na mfollow up muone huyu kijana alikuwa the best of that tournament, ama hawa vijana 10 walikuwa the best of first 11 of that particular tournament. The next year wako wapi, and the next year wanaenda wapi, the next year wanaenda wapi. I'm telling you, IT can do so much for you. IT can work for you while you're just in your house. So IT is basically everything. Na kama hauwezi kuinteract, kuweka IT kwa kama huwezi kuingiza IT kwa administration yako, na kama huwezi kuweka IT kwa business management yako, honestly utasumbuka, because you will make it, yes, but not as fast as a person that will start today in that same business. In 2 days atakuwa mbele yako, na wewe labda umekuwa hapo for the rest of your IT life. So IT is everything.
Thank you so much. Thank you so much. Agrippa, karibu kwa kipindi cha leo. Look like you have a follow-up question on IT na soka.
Agrippa.
Sholei mwenyewe, mambo vipi?
Fiti fiti fiti, Nyanje.
Agrippa Nyanje.
Hapa kocha amekaa akaangalia kona Tony Luanga bana, watu wanapiga kelele. So mimi ndio Shola ameniingiza hiyo mini tumesema.
Toa Nyanje.
Toa Nyanje ameangalia akasema, by the way, Sholei
Toa Nyanje.
Umeingia second half.
Fans wa Gor amesema niingie hapo hivyo kwa Tony Luanga.
Basi Algeria bana.
Anyway, Na sitaki kuongelea juu ya kale ka Volkswagen ketu, acha ako katakuja baadaye. We, Kado, wale wajui kwanza, umejua Joel ndio baadhi ya players wa kwanza nilimuonaga na gari, alikuwa na ka Volkswagen kengine ka yellow.
Sawa. Sawa.
Kalikuwa kanoma, naona nasema, kumbe player anaweza drive. Nilikuwa na muadmire noma. Anyway, so wacha turudi back to business. Now that umetupigia, umetuwalk journey yako, eh? Niendelee?
Endelea tu Agrippa, tunakusikia.
Yeah, endelea.
Endelea, tunakusikiza.
Yeah, now that umetuwalk kwa journey yako ya ball, ukatuwalk kwa journey ya player ule alikuja akastruggle akapata job, ukatuwalk kwa hiyo journey ya player ule amechezea national team amekuja kuomba job, umejua in terms sasa inaongea juu ya marehemu na Chok, amekuja kwako, uko na huyu ni player alicheza na wewe pia umeona mahali umetoka kuanzia hiyo watch mpaka ukakuwa na kampuni. So now what, umeshaona hizo side zote za ball, umeona side ya player, umeona side ya player ule anahangaika, na pia sasa mwenyewe umekuwa na kampuni, alafu sasa hivi unaona vile soka inaendelea, na niko very sure hii ni passion kwako. So ukiangalia ball na mahali umetoka na vile umekuwa kwa managerial, uko na hizo skills, unaweza saidiaje football in terms of kitu inaendelea kwa Kenya that is?
Nyanje, nitakuambia kitu moja, unajua, na nilisema mahali pia jana, football is a game of the poor. Unajua, the best football players come from the slums. You take it to the bank, fanya historia yako, fanya research yako, wachezaji wazuri sana wanatoka mahali, unajua environment pia si poa sana. Now, ukileta corporate management sana kwa football, sometimes it doesn't work. Unaona? And this is basically where we have been failing. Mimi leo ukiniambia unipe chance kwa federation nisaidie, kwa sababu of course I won't be alone, nisaidie kupeana, unajua, structures and ideas of how to run football. I'll go back to the years. You know, what is it that made Sholei who he is today? Unaona? What is it that made Sammy Onyango Jogo who he was then? Unaona? Those are things that we need to think about. Mi nikigrow, nakumbuka Nakuru tulikuwaga na siku hizi tunaziita youth academy, eh? Kulikuwaga na development units za football in this country. Kulikuwa mpaka na jamaa alikuwa anaitwa Champion, alikuwa upande ya Kisii, upande ya Kitale kulikuwa, unaona? So ni kurudisha mpira mashinani, ni kama pyramid. Change the pyramid, just tweak it, you went upside down.
Let us go and start from the grassroots level. And starting from the grassroots level is very, very simple and is very, very easy. Now, taking advantage of that, wacha nikupe ideas mbili so that labda to kill question moja. This is where former football players will also come in. And again, when you talk about corporate companies, treat your government as a corporate entity. Don't treat your government as an enemy of sports. If your government sees how you actually using the little money that you get from FIFA, unaiweka mahali, ukipeana proposal inakuwa ni rahisi kwa wao kukusaidia. Now, if you are in good terms with the government, it means then it is very easy for you to walk into Ministry of Education, useme you want to work with them, kwa sababu sports ministry iko hapo pia, nao wataku back up. Now, when you're targeting Ministry of Education, it means then you are targeting the academic institutions. And by this, I mean, give it Nairobi. If you give me Nairobi, yeah, nitaongea na Ministry of Education because every parent today wants their kids to play soccer. For some reason, wanaona Wanyama na kina Mariga huko, wanaona hii kitu ni biashara. Every parent wants their kids to play soccer. So wale wachezaji wameretire, yeah.
Sure. Sure, quick one. Hapo hapo umetouch a very key point.
Yes.
Mahali watu wanasi value ya soka saizi. But let's roll it back kidogo. Yeah, we can use IT basically kuimaximize kuleta accountability kwa soka because everything will be archived na kupatia watu a clear picture on how expenses are being used, progress ya mchezaji na basically kumake federation accountable to stakeholders kama any private company ina invest kwa soka. Hapo tu tukirudia kidogo, issue ya private partnership na federation, unapata kama issue kulikuwaga na one big investor wa soka ule alifanya at least, quote unquote, a lot of federation, previous federation or current office holders wanasema, oh, there's been a big impact kutoka kwa corporate partners kwa soka saizi. Issue ya SportPesa. SportPesa walicome in even though tunajua there was an issue na government. Ebu expound on hiyo issue ya how going forward wewe unaona soka ball ya Kenya, wacha tuache kutumia soka because hapa tunatumia soka, si tunajua kama football ya Kenya going forward tunaweza ipasiwaje hii avenue?
Yeah, na ndio nilikuwa nasema, unaona, again it trickles back to youth, eh? Because that is the structure that we have never had for so many years. Na ndio nilikuwa nasema tuseme if you take like Nairobi as a constituent, sorry, Nairobi iko na constituencies nane and for those, na najua hii question itakuja baadaye, wale wachezaji wanaenda kuretire, what would they do after retirement? Hiyo question ishakuja, eh? We can basically, if we work with the ministry, tunaweza kuwaomba kuwa hawa wachezaji wawe ndio macoaches nao ndio link ya federation kwa hizo primary schools. Tuseme constituency number one, Embakasi East, how many primary schools do we have there? So our agents wetu, former players, wao ndio watakuwa na coach wachezaji kwa hizo primary schools, na pia wanatugetia the best of that primary school ama the best of that region, and then we structure a league, we come up with a league. Naona kina Jack Aguda wako hapa hivi, watatusaidia vile ya kumanage ka tournament kadogo ka nini, na hapo ndo mahali IT inakuja. Bali nilikuwa nakwambia kuwa mchezaji, kama umepata wachezaji wazuri, how do you follow them up for so many years that come, eh? Si ati mchezaji tu amecheza alafu amepotea hivyo, unaona? So kila kitu, nikijibu Agrippa, it trickles down to youth structures. We have to start from the bottom. Pyramid tuigeuze, tutapanda juu baadaye, lakini tuanzie huko kwa ground.
So a follow-up question on that. Umeongea juu ya IT, umeongea juu ya corporate sponsorship. And hapo earlier ulikuwa umeongea juu ya leagues za watoi, different levels. So what happened? Where was the disconnect? Kwa sababu kulikuwa na hizi league alafu zikakuja zikapotea. So what happened?
And then a second question. Oh, okay.
I mean, yeah, sorry.
And then you tie that to the exit of big corporate sponsors kama umesema kulikuwa na SportPesa na kulikuwa na SuperSport, zili exit the stage, and then kulikuwa na Sakata Ball.
Yes. No, endelea, endelea.
So what happened when this, yeah, I think unanielewa.
Hizo swali zote zina pin to selfishness. Unajua wale wase wote wanakuja kwa football saizi wanataka kushiba. Unajua a lot of people, and we've seen even the current office that is in the office today, walikuwa na bahati wakaangukia pesa mahali, biashara yao imefanya vizuri, unajua, na wakainvest zote kwa football campaign. So now if you buy football stakeholders from the grassroots level to the national level to come and elect you into the office, it means you're actually buying that position. You're not a good manager. And the passion that you have is a passion for money. Because you cannot invest 70, 80 million Kenya shillings when they into the office, alafu utoe tena hiyo 70, 80 million, you pump it into your business. Hapana, huwezi. Kama mimi niko na ofisi yangu labda kwenye stadium na sasa nimeingia kwa federation, nitakuwa naishi huko huko Kasarani, unajua, kwa sababu ya selfishness. Hizi vitu zote kwa sababu wale managers wa hizi leagues za chini zile zimeanguka zote. Those are people that were paid for their positions when they were campaigning to be in those positions from the grassroots to district level, national level, wote wamenunuliwa. So kama umenunuliwa, mi nikikununua wewe, wewe ukikuja na idea zako za ligi yako na naona it doesn't serve my interest, what would I do? Nita brush off. So basically hizi vitu zote ni sababu ya selfishness, na ndio unaona mpaka leo hata rules zile zimewekwa kwa federation za hizi za election, it can never allow any former football player to participate in the elections. Ni wachache sana, ni wachache sana. Ni mimi, Shikanda, ukiniambia watatu, wanne, watano, wa sita, I can't even remember of them. Because of what? Because of ya restrictions zile zimekuwa kwa hiyo nani, kwa hizo policies. And in so many years you keep on asking yourself, why is it that the federation has never wanted to work with former players? See, sisi wajinga, unajua, we can speak good English, unajua, and we've gone to school. Watu wanaonaga wa former football players ni kama watu tu mafala, unajua, ni watu tu wa kucheza ball. We have so many people that are qualified out there. Nobody wants to give former football players a chance to manage in the affairs of the federation. The only opportunity you'll be given ni uende ukahesabu ma uniforms za Harambee Stars, unaona, uende utumiwe wewe ndo mtu wa kwenda kupiga Sholei, uende ukapiga Jack Oguda huko, saa zile uko na interest yako, because kuna wengine wamejialign saa hizi. There is somebody so embarrassing, and I'm going to say it on air, eh? He's calling me, he's telling me, "Sholei, me, I think if you go for a NEC position in Nairobi, utatoa Oush." Honestly, I think I'm bigger than a vice president. I am bigger than that. So haja wa federation, unajua, wanafungia watu wengine nje for the purpose of wao wa nani, interest zao. Haya, nikijibu stories za corporate, when Super Sports was here, maze ligi ilikuwa juu sana na maclubs zilikuwa zinapata do, unaona? Hizo do zilikuwa zinasaidia mahali fulani. Mi sikuwa nasikia stori za sijui allowances, sijui stori za sijui mshahara zimechelewa na nini na nini. But sasa ikiwa wewe unataka kupiga duda nani, Jack kila siku na nini, na KPL, eh? I mean, corporate companies wataki mali kuna vita, unaona, wataondoka polepole, na hivyo hiyo ndio kitu ilifanyika. So it is FKF ndio wamekuwa kila mara wanatamani wakiona KPL wanafanya vizuri upande ya Super Sports ama SportPesa, wanaona hizi pesa ni mingi sana, hata sisi tunataka. Unaona, when I was there, the fight was there because hata ule president alikuwa hapo then alikuwa anasema we have to have members of the federation to sit in the committee of KPL. But what is your interest in this whole scenario? Mimi ukinipa hiyo position saizi, I wouldn't care how KPL runs nani football as long as hakuna club inalalamika, As long as there is accountability in the money that comes in and as long as the league is run professionally and is smooth. Period. Otherwise corporate companies watahepa. Wakenya, corporates wa Kenya wanaogopa juu wanajua football ya Kenya ni ya kufight.
Na nini Shol, nina question moja hapa hivi, maanake unajua nini?
Na brand. Wanaitwa brand.
Hii yote inakuja back to ile block ina vote. So nani waga wana vote actually? Nani wako na hizi votes?
Unajua hizi vitu kila mara huwa zina change. If you look at the constitution that we have in place right now, nilisoma mahali constitution ya 2016 is not what is in place today. Because kuna mtu tena ameenda amerarua. Unajua what happens, and I used to see it with the other guy, unajua constitution ikisha approviwa imesainiwa huku nyuma, kuna vile wanabai jamaa mbaka wa huko kwa serikali ndani, wanaenda wana pluck ile karatasi ya katikati, wanaibandika na vitu zile zina secure, unajua, their interest, unaona? So until hiyo ukora itaisha, unajua.
Yeah, sure. Sure, kama naweza jump in kwa question ya Felo.
Yeah.
Why don't you come up with a, kama saizi ikue because this is issue ya basically public information. Anything iko written on a document which is a legal document, mtu yote anavie for office should have access to that information. That means hii information inafaa kwa office ya registrar, si ndio? So going forward, document zote za ofisi za KFF, in case kuna watu wako interested, wanafaa ku have access to that. Na the only way mtakuwa na hapo, hii ni issue IT ita play a big role. Okay? I should be able kutoka hapa nikiwa Collinsville, nafaa kuenda tu kwa website ya FKF, nikaangalia what is kwa public domain, nikachukua hiyo information, na hiyo ndio italeta transparency kwa hii issue ya kama kutafuta stakeholders, which is not happening saizi.
Which is not happening in Kenya.
So I know wewe uko na wealth of information na manpower na resources ziko behind you, unaweza zileta to the forefront, because najua hapa Nyanje, Felo, Kadoch, hizi ni vitu tunaona zinafanyika hapa na ni knowledge tunaweza transfer kwa watu wako interested back home wakazitumia.
Kabisa.
Si ati ni complicated sana vile everybody thinks.
Hiyo
Thank you so much. Kama unajiunga nasi hivi sasa, tuko live kwenye Facebook KDSO TV, Kenya DSO na Camp Toyoyo USA Kenya. Kadoch, comments real quick alafu tuendelee.
Wacha nipitie hapa kwanza, nilikuwa nimefika wapi? Salamu tu Kadoch, Gadhush. Sasa unajua nimeonekana sasa leo mi ndio rank na rank. Habil wa Aswani jamaa wangu sana, I'll drink to that.
Huyo ni lawyer, si ndio?
Kuna nani? Umefanya hata karibu nimwage chai huku nyuma. Huu ni jamaa mzito sana. Ni jamaa mzito sana.
Pole bana, pole pole. Pole pole pole.
Ni jamaa mzito sana kama nani anamtambua? So anyway,
Kadoch, ati anaitwa nani?
anaitwa Habil wa Aswani. Unaona watu wananitaja taja round ni watu wa kilo. So nitampigia simu after this nimwambie endelea hivyo. Anthony kwa ngoja kwanza. Sasa tuone hapa Jojo P Otieno tulikuwa tushasema hiyo. Francis Baraza ametaja tu fellow. Fellow unajijazia. Saidi Ibrahim Isaac. Saidi is watching. Anasema naona hii maneno. Francis Baraza bado pale Mammonds. Faisal Abdul tulikuwa tushaongea story ya Alfayo, inaonekana na repeat hapa, lakini kuna anaitwa Jemo Obar, good one. Camp Toyoyo USA atichenga huyo. Masai One, huyo ni Musa Otieno Ongao, ule ule tu mmoja anasema Masai One, one of the best midfielders.
Otete.
Omosh Tunya pia ako in the area, ati kuna ugali leo.
Wazee. Captain.
Alafu kuna boy wangu nilikuwa na mchenga mbaya.
Captain, captain.
Unajua sasa mimi ndio niko hapa nitasema nilikuwa na mchenga mbaya, hata pengine kama ilikuwa the other way round. Aitwa Ryan Maina Rayano. Ametusalimia hapo. Unajua ukiwa wewe ndio uko mtandao na wewe ndio uko na powers. Unajua Agrippa mama ndasema ati kuna vile watu wanaonekana wajui kusema kizungu, na unajua Agrippa akinipiga saa zingine waga anaendeleza what up, what up, what up, what up. Lakini nitaacha aulize swali.
Aulize swali, nadhani kuna hizi vitu za FIFA huko juu. Agrippa, twende kazi.
Okay. Sean, mi swali yangu ni now that umekuwa player, umejaribu kuwa kwa national office, umekuwa kwa management. Moja, kuna kitu confuse watu hapa, ndio unapata kuna interference, labda gava wajui nini wanafaa kufanya in terms of soccer. Soccer Federation pia ijui inafaa kufanya nini, mara FIFA iko inataka kuban Kenya. Nilikuwa tunataka utuelezee connection iko wapi hapa, because saa zingine unapata, okay, SportPesa, gava inasema imeban SportPesa, hawaelewi the nature of okay, hii SportPesa inasaidiaje watu ball. Umejua watu wanaanza kuja study juu kuna SportPesa. Haya, huku naye FKF, sijui tuko naita KFF siku zetu. Huku nasikia wanasema, "Ah, sisi gava haiwezi tufanya hivi juu watabaniwa." Gavana on the other hand pia waelewi, wanasema, umejua nini, tutabana watu wote. Na huku FIFA naye inasema mkifanya hizi vitu then tuna ban Football Federation yenyu maybe for 3 or 5 years. Hii ina lead to under 17 hazitakuwa under 15. Si kama wachezaji tunaelewa impact. So hebu tuelezee kuna connection gani kati ya hizi bodies tatu, FIFA, Gava, alafu kuje na FKF. Wewe mtu umekuwa huko, tuambie connection iko wapi ama ni nini watu waelewi ile meta hizi vitu zote.
Unajua namba moja ni actually the main reason ni pesa, eh? Unajua pesa zile zinakuja kwa federation, most of the time hakuna mtu Kenya hii ako na right ya kuenda ku question how the money is spent. Unaona? Na reason ya FIFA kusema kwa rules zao kuwa huwa hawakubali serikali kuinterfere na affairs za federation, hiyo huwa inafanya federation zinakuwa na vichwa ngumu, because hata wakitumia pesa vibaya hakuna mahali watapelekwa. Now ile vita imekuwa Kenya ni kwa sababu unajua, nafikiri country yetu Kenya ni one of the countries zile zimechanuka, ile wamejua kuwa mpira imekuwa ikikuliwa hizi miaka zote. So basically what the country says is that our land's constitution is superior to any other. Unaona, kama mnafikiria constitution ya FIFA is superior to us, ndio mkuje mkule pesa, so now sisi hatuwezi kukubali hivyo, na hapo ndo mahali vita huwa inatokea, unaona. But tell you what, Kenya is among very few, very few football bodies in the whole of the continent Africa, wale uwaga wako against the government, na wale ndio kila mwaka wakati kunaenda kuwa na election kuna kuwaga na kelele. Countries zingine zote zinaendelea. Unajua ni tulikuwa Seychelles, if you look at the infrastructures zile wame put in place na imekuwa supported 70% na government, wako mbali sana na sisi. Sisi hapa tunapiga government vita wasikuje kuangalia books zetu, ndio kusudi zile mistakes tumefanya zisionekane. Now nikikurudisha nyuma kabisa, government ya Kenya ilipea KFF shamba nafikiri more than 4 or 5 acres kule Kasarani, na ikawa kuwa gava itakuja ijenge kiwanja ya mpira just next to the Kandanda House hapo hivyo, na pia wawasaidie kwa vile ya kudevelop mpira Kenya hii, unaona. But that has never happened because of the wrangles that have been there, because and push and pull zile zimekuwa za federation. Okay, tumekuwa na Eastern Central hapa siku zingine. It is the responsibility of number one responsibility of FKF to know where they are going to get money to facilitate for camping na allowances za national team, not the government. The government can only come in kwa sababu hii ni national team, the national team which is carrying our flag. That is the only time wanaweza kucome in kuwasaidia, but si ni lazima gava isaidie, unaona. Na sasa ikiwa sisi na gava hatuko in good terms because of the questions zile mtaulizwa, na hizo questions najua zinaulizwa si ministry pekee, sababu kuna departments, unajua kuna department ya registration ya sports, wao lazima watafuatilia, wanataka books zenu, wanataka accountability. If you cannot reveal that, then it becomes a problem.
Next time ukienda huko unataka gava wakusaidie, wawezi kusaidia kwa sababu na sisi tunataka books zenu, mnasema FIFA watatuban. Na pia Kenya hawataki jina mbaya. So hiyo mvutano inakuwa kwa sababu ya hizi pesa kidogo ziwa zinatoka kwa FIFA na zile zinatoka kwa nani, kwa sponsors. Na unajua sponsors pia hawataki kuvutana na watu. There's never a single day sponsors will give you money alafu tena waanze kuvutana na wewe kwa magazeti huku nini, we want accountability na nini. As long as wamekupa pesa na wao wamesell au washa close deal yao, unaona? Yeah.
So
Okay, na kwa wacha teacher ni follow na ingine hapo hivyo.
Okay.
Hii knowledge yote na hapo ndio mimi mmoja wa fans wako ikikuja pande ya football federations na kila kitu. At one time ulikuja ukakuwa vice chairman kwa hiyo football federations, nikajua bas sasa hapa hivi at least wachezaji tumeanza kuingia kwa football. What happened? Mbona ulimake about turn ukasema wacha tena niangalie nje? Na sasa niliona kama wachezaji former players tulikuwa tushaanza kuingiza mguu, umejua nilikuwa nishaanza kujipiga kifua nikijua yes, sasa hapa tuko sawa.
Ushapiga pasi suti.
Ah, mzee nilikuwa nishapiga pass kwa mguu.
Agrippa, this
Hujapiga suti pasi, umepiga pasi suti.
Okay, sure.
This is a whole book, eh? Agrippa, this is a whole book na kama na time, unajua sio watu wengi wanajua what I went through hell kwa federation. Number one, wakati tulikuwa tunaenda kwa elections, yeah, I registered as a voter huko Kitale because ilikuwa countrywide. Nikasema wacha nika register Kitale, mahali nilikuwa I knew I was going to win. Mahali nitasherekea na parents wangu and I was so happy because wakati tunapiga kura parents wangu walikuwa hapo mpaka wakatangaza. So tulikuwa tuende home tusherekee nini vitu kama hizo. Kuna marafiki zangu walikuwa wametoka Nairobi kina Nonini, tulikuwa kirende kubwa sana because everyone knew this thing is coming home. So unfortunately upande wa Nairobi Hussein Mohamed akawa amechezewa rafu akatoka, unaona. So immediately after the election wametangaza results, unajua nimebebwa juu, unajua ma reporters wamekuja hapo wanauliza now Shollei, what next? Mi nikasema mazee, now it's high time that we nani we roll our sleeves, tutoe masuti, tuvae t-shirts na gumboots and then we go down to the grassroots, to the ground, unaona, tuendeni tufanye kazi, unaona. So vile iliandikwa kwa gazeti, iliandikwa mazee, ilitokea pages sijui karibu mbili, eh? And of course siku hiyo ilikuwa it was a big thing, unajua, Nyamweya wins Shollei nini nini nini, vitu kama hizo kwa gazeti, eh? That was on a Saturday. Sunday nimepanda ndege kutoka Eldoret nimekuja Nairobi. Nikifika Nairobi hiyo Sunday, my friend, napigwa simu saa 6 usiku, unaona, I'm being called by Nyamweya. Unajua ni vizuri tu tutaja watu pia saa zingine. Nimepigiwa simu na huyu jamaa wangu saa 6 usiku, so background noises mazee ni kama watu wako kwa bar, unaona, watu ni kama wamelewa na nini nini. We Shollei, sasa habari yako? Wewe umetoa hiyo statement Kitale, umetoa statement kama nani? You know I'm the president, I'm the one to sanction all statements. I mean all statements have to come from me. Wewe umetoa statement na mimi nimeulizwa tu swali kwa vile umeshinda sasa ni what next, unaona. Kidogo sijamaliza sauti ya Nyamweya, sauti ya jamaa mwingine imekuja hapo anaitwa Tom Alila mazee. Unajua Alila na sauti mzito, eh? We Shollei, wewe ndio unajifanya sijui nini, unataka umeanza mapema, unataka vita ya nguruwe, eh? Unataka unajua kutoka kwa huyo kuna jamaa wengine. So walikuwa mahali mazee wanaona kwa sababu nilikuwa nimetoka kwa an independent team, eh? Na timu ya Nyamweya ilikuwa na Alila, Doris Petra, kuna madam mmoja wa huku Eastern, alafu na Mkolwe Western Kenya, alafu ikakuwa na nani mwingine, actually hao wanne, unajua walikuwa wametu outnumber. So vita hapo ndo mahali vita ilianzia, kwa sababu walikuwa na ule mtu wao alikuwa wa Mombasa, alikuwa ashinde, ikawa nimemshinda. So rough game ilianzia hapo kwenda, nilikuwa mistreated. There is a time tulienda Kisumu na watu wa FIFA ku unveil hiyo stadium ya Kisumu, nikaletewa hooligans, my friend, nilikimbizwa Kisumu. Nobody knows this story. Nilikimbizwa hiyo Kisumu mzima, my friend, nimevalia watu wa FIFA suti na mimi ndio nakimbia mbio huko, mpaka nimekuja ndani ya wasee katikati, Aduda ndiye alinisave, unaona, kwa sababu eti sijui nimesema sijui kitu gani kwa gazeti, Haya, kitu ingine nilifall out na federation kwa sababu according to the constitution, yeah, any spending, any expenditure of any money that comes into the federation, lazima NEC wakae chini wa approve. You cannot go to the bank, you're going to chuck 100,000 shillings, 200,000 shillings, sijui ni ya kitu gani, before all of us sitting down and approving. Hivyo ndo vile inatakana kukua. So there was a scenario whereby jamaa yeye ndio mandatory signatory ya wa accounts zote za FKF, na amechukua wale jamaa wengine wote, wale NEC members wake wote pia ni signatories, na hakuna mtu anajua. Sisi wote hapa chini hatujui. Kama mi nafikiria sisi wawili, mimi na mzee, ndio signatories, because in any organization signatories wanafaa kuwa at least watatu, ikuwe labda ni chairman, vice chairman na secretary general. So kuna siku amenitoa tukienda Eastern Central Tanzania, tume unveil Harambee Stars, nimeget three sets of uniforms kutoka kwa friend wangu kwa deni. Tumeenda Panafric ku unveil uniform. Ameniambia niingie kwa gari, tumeenda bank fulani huko K Street. Unaona? Mammonds, K Street ya bank.
Yeah.
So tumeenda huko, tumeenda kwa bank, tumeingia mpaka kwa ile room ile executive ameandika check hapo so tatu, mi nimesign, nimepewa 100,000, yeye amechukua 200,000. So namuuliza hizi 100,000 za kitu gani? Anaambia, "Boss, wewe ni vice chairman bana, na tunaenda Tanzania, kwani utaenda kukula nini huko?" So my problem was not the money, unaona, kwa sababu hata mimi mwenyewe unajua nimetoka mahali niko na discipline, najua naenda Tanzania, nilikuwa nimejichukulia pesa zangu kando, zangu personal. So ananiambia, "We chukua hizo, hizo ni zako wewe, namna gani? Nilikwambia fanya na mimi kazi, ukifanya na mimi kazi utakaa vizuri," unaona. Na yeye akachukua 200
George, George. Sawa.
Ngoja Mammonds, ngoja Mammonds. Yeye akachukua zake 200.
Mammonds, tulia, tulia Mammonds.
Mammonds unanikatakata sana. Zima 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 microphone ya mzee. Unaona, amechukua 200 ameweka kwa koti. Alafu unajua ananiambiaje? Ananiambia, "Unajua mimi ni chairman na nakutana na watu wakubwa wakubwa huko, lazima nitembee na 200." Unajua? So me my question was my question I mean my issue was not the money. My issue was the procedure. If we can walk into a bank with the federation's chairman and we are going to get 300,000, which is not accounted for, which has not been approved by the NEC members, then there is a problem. So tukitoka Tanzania nikirudi hapa nikarealize kuwa wale wengine wote ni signatories pia. Sasa wakaanza kunihepa vile nilimuuza hivyo, wakaanza kunihepa. Mimi sasa nikifika kwa ofisi naambiwa wameenda bank, wameenda bank aje? Unaona? So hivyo ndo vile niliresign kama federations signatory wa account, niliresign juu maze saizi watu wanatolewa kwa nyumba na kwa zile makosa walifanyaga huko nyuma. Itakuwa ni aibu sana mazee, mtoi wangu ananiona nimewekwa pingo sababu ya pesa nilikula 2010.
Issue ya
Sasa that is one of the reasons.
So we shall take a short break, alafu tukirudi tutaendelea. Bwana Kadoch utatuangalia kwenye mitandao wanasemaje.
Okay, sawa.
All right. Thank you for watching and sharing our stream KDSO TV Live. Leo tuko na mgeni anaitwa Sholei, mambo mazito. Kwa hivyo Kadoch, tuangalie maswali kidogo and comments on Facebook.
Wacha niruke kwa hizi comments, alafu Mammonds kuna vile alikuwa na itch kuongea, alafu tumeona hizo picha hapo kwa break, Sholei ana side yake ingine ile sasa tuta transition. Anyway, kuna Janet African Acts Wainaina anasema amazing topic, motivating youth through football is the biggest gain of the game. Nesbit Makachia, my brothers and senior. Hey, Makachia hiyo ina sound really really familiar hapa. Najua fellow nakupata. Eric Bobo Tieno, hii imejibiwa.
Kweli.
Anasema Shol, shed some light on the famous Harambee uniform saga between you and Nyamweya. Na kuja hiyo nadhani Walter Oduk, ni aje watu wangu, tuko sawa. Bernard Angawa pale, good constructive ideas, listening from UK Leeds. Unaona sasa kweli tuna transcend across the pond mpaka hiyo side ingine. Jojo Dari, aha, Sholei has a good point. We use Team Snap and Sports Engine. Unaona sasa pale mahali pa IT ma app za kumanage game na sharing soccer info. Poa sana. Nitasoma hii comment ndefu hapa ya Andrew Mugala alafu to transition. Let's not forget that being great player and being a coach, even for youth football, are two very different things. What are Kenyan players that are about to retire doing about getting coaching certification, coaching? They should be doing something. All players that want to coach must do before retirement. Alafu anasema otherwise, putting the fate of our youth players in hands of non-certified coaches. Hiyo anasema inatuangusha. Godfrey Matia, Cody, huge allegation regarding twitching constitution. Did you experience this issue? Anyway, wacha tumalizie hapa na Muiroch. Hii yake sitasema kwanza, hii mambo yake anasema ati kuna thread hapo. Mammonds, kuna time ulikuwa kidogo kidogo unaonekana una itch kuongea, lakini hata tu transition, ukiwa na swali, mlikuwa majirani, twende kazi.
Kabla Mammonds aulize swali, I had a follow-up question.
Yeah.
Shol, umesema, the first day uliingia office, you got a call, very threatening. Ukaona ni kama life yako iko in danger. So what legal steps did you take? Because you've said ulienda Kisumu pia ukakimbizwa. Is there anything you did before uamue wacha sasa uresign? What did you do to in July 1st? So what steps did you take?
Initially nilikuwa nafikiria labda unajua ni zile tu threats za kawaida and zilikuja zikarudi chini and from there on nafikiri walianza kuni sideline. So actually even the federation moved from Nyayo Stadium hapo hivyo mpaka kwa personal office somewhere in Upper Hill. So sikuwa najua hawa jamaa wanapatikana wapi. So federation ilikuwa inaraniwa kwa hiyo ofisi na saa zingine ilikuwa inaraniwa kule kwengine mahali the current president anasemaga sijui watu hukutana usiku. So nafikiri waliamua huyu jamaa tuwezi pigana na yeye, tukipigana na yeye sana pia akijua stori zetu itakuwa ni issue. So sikuona need ya kwenda kushtaki kwa federation. Number one, sikuwa nataka pia kulose hiyo position, so nilikuwa nabembelezana until walikuja sasa wakatususpend na nani na Daktari Shikanda.
Hiyo kama naongezea hapo, Shol umetouch a very big thing, issue ya integrity.
Wow. Okay.
Unajua hiyo si kila siku utaona officials, especially Kenyans, mtu ana resign. Na unajua hii issue hiyo watu ku resign Kenya is a big thing. Watu wengi wanataka kuja kutolewa hapo na mkokoteni ndio uamini umelose position. So integrity is really really key, na hiyo ni it's lacking sana kwa a lot of administrators wa sports Kenya. Saizi kuna issue ya social media sahii inaendelea. Okay, a lot of people are leveraging social media ku decide the narrative ile wanataka watu wazungumze juu yao. Okay, hebu just on a nutshell before the next question, to walk through how will you capitalize na hii issue ya social media kupatia na a good narrative of what a soccer player is saizi.
By the way, if you go online, kuna which is a bit different from what you're asking, yeah? Kuna ukiangalia there's a program that I had started, ilikuwa inaitwa I think Life After Fame, and nilikuwa nataka tu watu wajue watu wako wapi, wanaishi namna gani. Unajua ule mtu aliona Sholei 1991 akimwona leo, does he look the same? Unajua afya yake iko aje? So nili interview Shim, nika interview unaitwa nani? Huyo defender wetu alivunjika shingo anaitwa nani?
Ule kijana mrefu wa Faro ule.
back in the days. Wa Faro.
Jojo, alikuwa Jojo ama?
Nikamuinterview huyo.
Jojo.
Jojo, yes, nikamuinterview. In fact hiyo interview ya Jojo ilienda mpaka ikachezwa KTN. So and as we speak right,
Yaani Jojo alivunjika shingo.
Wewe unatulipa
Ilikuwa
Si
nyuma, hujui hiyo.
Nigeria ama ilikuwa wapi?
alipigwa, hujui alipigwa head, shingo ikavunjika.
Okay, sikuwa najua.
Kwa nini? Kwa mechi moja huko West Africa, ya ilikuwa serious by the way. So nilikuwa nataka kwanza tu ku enlighten watu what is happening, and then from there then uanze kuuliza watu, unauliza mtu question. Na Jojo pia niliuliza, if you follow the interviews hata ya Patrick Shim, na kuna kijana mmoja Makongeni alikuwa captain wa Harambee Stars na alichezea Gor Mahia pia. So as we speak right now, not so many people know that I am also Awilo, yes.
Awilo.
Not so many people know that I run a production house saizi. Unajua, niko kwa production pia, niko na equipments za filming zote. I direct music, I direct movies, I direct episodes, vitu kama hizo. Unajua, not so many know. A jack of many trades. So niko na equipment saizi. Nilikuwa nafikiria, I was thinking of actually starting to follow unajua zile trails na tracks za former players wale wanafanya vizuri. Okay, wewe unafanya vizuri ni nini? What is it that you did right, ile imekuweka mali huko? Because I know of one football player that played for Mathare United na kwa hapa Kiambu, na ile allowance kidogo alikuwa anapata, alianza pig farming na saizi anafanya vizuri sana. So social media is the in thing saizi because everyone has internet on their palms. There's a lot that we can do ku pursue hiyo direction Mammonds unauliza. There is a lot. Sometimes it calls about partners, partnership, because I have equipment so many times you might not find me kwa ground kuwa nikifanya. Kama naweza kupata watu tunaweza kupatana na wao wakafanya hiyo job while I do the other. Umeona hizo slides zikipita pita. I'm also in construction. Utanipata saa zingine niko Western Kenya, niko Kacheliba, sijui niko wapi. So ni partnership. If we can get good partnership, and I know there are so many people out here wale wanaweza come on board, because the equipments are there. We just need vile tutafikaje hapo, tutapataje Mammonds ndio tumuulize maswali, alafu na panel before you go, what is the plan? Vile tu tumeplan hii, what are the questions that we are going to ask? And that is another engine that I'm going to use on the campaigns, because now reaching people quickly is about sending those small small clips, very nicely edited clips, na nini, and then you speak positively about what you want to do for football in Kenya, na pia speak positively about the current office, what they have done. Unajua pia si vizuri tu kusemaga tu huyu jamaa amefanya vibaya, amekula pesa, amefanya nini na nini na nini. Unajua kuna machineries za government ziko in place which should take that responsibility.
Hiyo ni safi sana.
Wow. So I have a follow-up question. Wewe kama mchezaji, what ni nini ilikufanya ukaanza biashara? And at what point did you make the decision sasa unaingia kwa business?
Mazee, unajua hakuna mtu dunia hii yule hataki kuishi vizuri. Hakuna mtu anataka kuishi kama baba yake, unajua, ama kama familia yake. I don't think we have those people. Mimi mahali nilizaliwa na nikalelewa, tulikuwaga na zile viti zile za Kiwestern Kenya, sijui kama Agrippa tunakumbuka zile viti za kufunga kama kitabu.
Hizo nakumbuka.
Felo. Hizo unajua zile za ushago, yani
Hizo nazikumbuka zile za kukunja zile za zimejengwa zina msumari pekee.
za kukunja, So ndio hiyo sasa.
Yeah.
Unajua mchana sitting room ni sitting room, ikifika usiku unajua zimekunjwa, zimewekwa on the side, alafu sitting room inakuwa bedroom.
Agrippa, hiyo shola anasema inakupeleka wapi hiyo?
A few guys around
Hiyo sitting room ina change.
Inarudisha time ile kulikuwa ile time kulikuwa na zile bed zilikuwa zinaitwa Amka Tukaze, zilikuwa na zinafungwa na nini zingine hapo.
Amka tukaze.
Zile bed zilikuwa na mablada sawa, ziko na mablada za kala hizo.
Shole, shole.
Hizo tunaruka ruka tukispring.
Hapo ushasema.
So unajua Unajua kwa estate pia utapata kuna ule msee ako juu kidogo, ako na ka TV, unajua estate mzima nyi uendaga kwa hiyo nyumba, unajua ukiingia kwa nyumba unaona sofa nini. So I always wanted that when I grow up kwetu kukue kama hawa watu wengine, unaona. So hiyo kitu ilikuwa inanisumbua mimi. Nilianza kukuwa na ulcers, na the belief that is there, the previous saizi wanasema ulcers zinaletwa na bacteria, eh? Belief ile ilikuwa zamani ilikuwa ni kuwa ulcers zinakuja because of kufikiria sana, eh? Unafikiria, mazee, nitakuwaje, job nitapata lini na vitu kama hizo. So I suffered for so many years because I wanted to change the face of our family. And I thank God that where I'm seated today, unajua vitu zimechange sana. So basically hiyo ndo kitu ilifanya nianzishe kampuni yangu, because in every company that I worked for, apart from Kenya Breweries, and I'm being honest because at Kenya Breweries we worked for a very short time. Most of the time, there's a year that we went a whole year without working, kwa sababu niko Harambee Stars, tuko Kenya Breweries international matches. So tulikuwa tuna switchia over huko nje. Unajua tuko South Africa, tunaambiwa tukutane na Kenya Breweries sijui wapi, unajua a whole year sikuwa na work. But after kuwa driver Africa Online, sema mama.
Sure. Sure. A quick reminder. Hapo hapo kwa hiyo issue ya kutravel nini, unajua na hiyo issue ya social media. Kuna key important issues other than soccer zile it's good to touch on kama celebration. Today I know it's a key moment na milestone kwa part ya family member wako. So hii issue ya social media. Shout out. Hebu tuma moja hapo mbili tatu tuone the other aspect of Shollei as a family man.
Yeah, nice.
Nimekuweka on the spot hapo manake najua kuna maswali unafaa kujibu.
Gani tena hizo Mammonds?
Ha?
Leo mmenichorea, eh?
Kuna mtu ana birthday mahali fulani. Sasa amesema lazima utouch on that.
Yeah, maybe ni chance ya kutuma wait, wait, wait.
Bring it on.
That's you over there. So today is a very special day for your daughter. So maybe utume shout out kwake.
Wow. Ni birthday ya daughter wangu.
Soak it in, soak it in. Unajua sisi ndio hype man.
Wapo wajiunga nasi hivi sasa, tuko live kwenye Facebook KDSO TV. Bwana Kadoch, kwenye mitandao watu wanasemaje?
Kwenye mitandao kwanza kuna mtu ameteta sana, umekata hapo na apendi vile unajua Shol, unajua as a father na family man, na unajua ile time umepitia na shughuli na daughter yako afike mara na graduate birthday, ni hizo ni milestones kali kali sana. Lakini wacha tu tufungie hapo, turudi hapa really quick. Job Omondi anasema SportPesa was ruining the society. Ndio huyo. Bernard Angao anasema All Stars wale wako off wa resign, pave way for young talented former footballers. Najaribu kuzipitia haraka haraka. Anamwene Lawrence following Masai moja Kijiko, huyo ni Charles Tigana.
Amesema kijiko. Football players should be ready to invest their time in gaining extra skills away from soccer, get a higher education as much as football offers lucrative salaries. Huyo ni SO Jack Omenda. Na comment moja mzito hapo, Ryan Maina, then there's need for a National Former Players Organization, na nasikia iko. So anyway, Jojo Cheng, Agripa Nyanje, connection ya FIFA. Huyo anakuambia Agripa, ile swali yako kuna mtu anajibu hapa, maybe tutamleta kwa show siku moja. Sema connection ya FIFA, mambo ya funds na normally vile zinatumwa, hizo mnaweza zifuata kwa follow hapa kwa Facebook, na tuna really apologize, comments ni mingi, chances za maybe hatutafikia zote, lakini tunajaribu our best hapo. Jojo Dari ndio alikuwa anasema kuna there's one already, KAFF, Kenya Association of Former Football Players, and maybe mtu anaweza guzia. Tukiswitch gears really really quick hapa, ngoja ni cheki naangalia pia time, maybe Shol unaweza at the end of the day kuna mahali tunawekaga watu tunawarusha on the spot, wanatuambia the best lineup ya first 11, but tukirudi ku recap tu pale pale palikuwa pa birthday na graduation, Shol, maybe tu yani in 1 or 2 minutes unaweza tu to walk through ako ka moment tumeona mahali yenyewe. Saa zingine hata si kaa wanaume, kuna mahali tu kitu na kuguza alafu unaangalia back. Hebu tu walk tu pole pole through ako ka moment. Yuko around kweli?
Yeah.
Oh, ndio huyu sana ana
Maze, poleni kwanza, poleni sana. Ni day ya last born wangu anaitwa Sharon. Sharon is a very good friend of mine, rafiki yangu sana, unajua tuko tight, ako tight sana na mama yake.
Milestone, yeah.
She's everything to us. Amekuwa very disciplined mpaka leo amefanya, ako na degree saizi, in fact amemaliza masters.
Wow.
Alafu tuko na pia daughter wangu second born ako saizi anafanya Eldoret. She's a manager there. Yeye pia amefanya degree, ako anapursue masters, actually wanamaliza. Kama si COVID saizi tungekuwa tushafanya celebration.
Yeah.
So unajua sometimes you get emotional as a parent. Unajua hiyo journey kutoka mahali ametoka mpaka mahali amefika, we mwenyewe hauna, yeye ako nayo, unaona.
Mazi.
So yeah, happy birthday Sharon.
Maza, nice.
Basi.
Yeah, I appreciate na.
Shol umetuma birthday ya Kim Kenya sana wewe.
Na
Hiyo emotional, it's good to be emotional. Mwanaume
No, ngoja.
Ati?
Mamon, Mamon, ngoja nikwambie kuna jamaa anaitwa Walter Oduka hapa, na huyu angekuwa karibu maybe huyu jamaa KDC DSO angekula kofi moto sana, na anasema umetuangusha hapo.
unasikia?
Lakini Walter Oduka pia anasema Shollei tuko pamoja, na anasema we will do everything possible if you need help from us, tuko na connections mingi huku nje. So Shollei, unajua una jump on kitu kaa hiyo, hiyo ni it's a nugget. Unasikia diamond in the rough hapo, una pick kitu kaa hiyo. Lakini Walter Oduka anasema yenyewe emotions are good to show.
Nashukuru.
Na amesema maze
Nashukuru sana mzee.
Amependa sana hii nini. So anyway,
Yeah.
tukirudi back sasa kwa script. Back kwa script.
Nikukate kidogo.
Ningependa kuachia teacher, yeah, teacher, take it away, yeah.
Nikukate kidogo. Uliongea story ya community service, so can you tell us where they hapa ni wapi? Shollei, unanisikia?
Yeah.
Yeah. Take us through that picture.
Oh yeah, this is West Pokot, eh? This is West Pokot in a place called Kacheliba. Nilikuwa nimeenda kufanya installation ya tower ya Safaricom. That is the other business that we do. Unajua unapewa ground pamoja na equipment, wanakuambia hapa by the time you leave in 24 days lazima kuwe kuna network, si watu wanapiga simu. So kama uliona kwa slide kuna mahali nimevaa helmet, that is a part of the business that I do. So hawa watoi wako kwa maze, shule yao ni ya matope kutoka standard 1 sijui mpaka standard sijui ngapi. Na unajua sasa sisi tukifanya constructions hapo hivyo tunatumia simiti, alafu kwa Kacheliba unajua ni mahali pa mchangarawe, so mchangarawe ni almost free. So niliwaambia nitashikana na wasee nirudi huko ninunue simiti nifanye tu campaign ya one bag of a cement, eh? Alafu tujenge hawa watoi hii shule. Unajua ni kule unasikiaga Wapokoto wanapigana na Waganda marisasi na nini na nini. So this is another project ile ningependa kwenda huko. Tulikuwa tushakula maharagwe hapa na wao. Niende niwasaidie, unajua shule yao at least ikae inakaa poa.
Okay.
Hii ndio background ile sisi tumegrowia maze.
Take us through that one.
Mzee, liniment, mimi naona tu liniment. Kaluma ndio naona tu inashainisha miguu.
Na La Plata.
Aya, hiyo La Plata ilikuwa ni size 11 na nilikuwa navaa size 6 siku hizo. Ukiangalia vizuri ni kubwa, ni oversize. Ilikuwa tu for photo shoot. What?
Na hata haukuwa na shin guards.
Now, hapa
Mzee, misuli.
haziwezi toshea mguu.
All right.
Hapo ni Kibabii High School Bungoma.
Hapa.
Apparently mazee hapo nilikuwa ninadai, unaona back in the days nilikuwa nimeingia huko, unaona hapa nilikuwa nimekula kula kidogo. Nilikuwa nimepigwa na malaria a whole month, ndio nilikuwa nime lose weight hivyo. So hapa ni Raymond, hiyo Raymond.
Hadi naona Yeah.
Hapa ni Raymond's Eldoret. Ndio nilikuwa tu nimeingia Raymond's.
Wazito.
Hapa tulikuwa kuna shule iko Ngong Road. Nani Wanyama alikuwa amekuja, tuliorganize Wanyama akakuja, unajua akatoa donations za balls, unajua kumotivate tu vijana pia. Alafu Mammonds pia alikuwa ametembea home, tukakutana hapo. Upande ya right kuna Musa Otieno na Daddy Owen.
Na Musa Otieno pia.
Yeah, na Daddy Owen na kijana wa Daddy Owen hapo.
Nice.
Yeah.
Hey.
Six pack.
Six pack. Six
Hiyo yaitwa six pack hii.
No, mwambie hiyo iko bado nyuma hiyo fence.
Hapa tulikuwa wapi? Tulikuwa somewhere in Western Kenya. Hiyo ni Rivatex, eh? Tulikuwa tumecamp hapo, tulikuwa tunakucheza na Motcom. Yeah.
No, hiyo ni picha ya Kenya Breweries bwana.
Hiyo ni bro, sio ni doc hapo.
Ni Kenya Breweries, Nyayo Stadium hapo, Mammonds hapo left, mimi namfuata na Mdeche hapo, Origi upande ya kando, Zacchaeus Omondi on the left.
Mammonds kwenye chef, mzee Mammonds apiga chef.
Nyoa nyoa. Ilikuwa inaitwa nyoa nyoa.
Nyoa nyoa. Tulikuwa lazima tuende every Saturday tuende tukanyoe nywele.
Na hapa we ni pastor ama hebu tuambie.
Hapa ilikuwa ni
Hapa mtu alikuwa anapewa ukweli hapa.
Kweli.
Hapa tulikuwa tunafanya campaigns. Hapa ilikuwa ni center kwanza huko kwanza Kitale ndani kabisa. Kulikuwa na nani na football stakeholders nilikuwa na wa take through, unajua kutafuta kura back in the days.
Wow.
Yeah.
You have a very beautiful background, and we appreciate you for doing community service.
Nyie watu si wazuri.
Na tumeona journey yako haijakuwa rahisi.
Umesema
Thank you so much.
Yeah.
Thank you.
So, Mammonds, inaonekana you have a follow-up question.
No, imekuwa tough.
Mammonds.
Yeah, so Shollei, unajua hizi quality zote sasa umedisplay. Kuna issue ya neglect ikifika pande ya women or female soccer development. Hebu gusie hiyo kidogo, boli yetu ya mademi imefika wapi?
Unajua boli ya madem okay, saizi ile madem recently nimeona timu ya madem imekuwa ikifanya vizuri na ilifanya vizuri sana mpaka kwa national level, unaona, but issue imekuwa all along imekuwa ni sponsorship. Na when we were in the office tulikuwa tumeongea na nafikiri ilikuwa UNICEF or something, hawa jamaa wa UN na nini wa support team ya madem, na ikawa na support team mpaka leagues mpaka za wasichana. So pesa zao zilikuwa zinapelekwa kwa ministry. So just because zilikuwa zinapitia kwa ministry, ministry ina manage hiyo league ya madem kwa sababu ya accountability. Kuna vita fulani ilianzia hapo, na hiyo vita ilitoka kwa wale wale unawajua, unajua, mpaka ikaleta kelele sana mpaka jamaa wakatoa hiyo sponsorship.
Kangara.
Now sponsorship saizi kupata sponsorship ya timu ya madem unajua inakuwa kidogo kwa corporate, inakuwa ni ngumu, kwa sababu in Kenya corporate companies also want to maximize on publicity, unaona, na crowd pulling, ndio kusudi wa support. But mi ukinipa chance tuingie katika hiyo office, these are workable things because Kuna pesa zile zimekuwa set aside na FIFA. When the FIFA sends you a budget, I mean they send you money, hiyo pesa inakuwa gani from the budget that you guys have actually sent to FIFA ya kufanya hizo football development. Hizi pesa zote ziko, za youth ziko, za nani, za beach football which we have never seen getting played in Kenya. Hizo pesa ziko na sijui hizo pesa huenda wapi, kwa sababu kama last time, Mamos, nitarudi kwa madem, last time mimi ndo nilikuwa chairman wa beach football, waliamua kunipa kale ile ya ujinga, but nikasema okay, sawa. The idea that I had then ilikuwa ni tutengeneze, tuende tuombe kama pale Nyayo Stadium pale nje, unajua na kiwanja kubwa sana, watupe a section, tuseme tunajenga beach football stadium, unajua, alafu tuchukue mchanga tumwage hapo, watu wacheze ball, kwa sababu beach is about playing on the sand, eh?
Yep.
Na ikakuwa ni ngumu sana. So basically hizi pesa hukuwa ziko. Corporate companies want to see what is it that you can do with the little money that you have, which is your own, so that tuwe na accountability, ndio tukuje kwenu tuwa entrust na zile pesa sisi tuko nazo. If you cannot manage your personal money, your own money, the money that comes from your business, the money that if it gets lost, you get so much pain, eh? If you cannot manage that, then how do the corporate companies come on board? So trust ile tuko nayo huko nje ni kidogo sana. So the number one thing that the next office ile itaenda kwa federation wakiwa lucky wanafaa kufanya ni ku clean up face, unaona? Na ile pesa kidogo tusikue kwanza, tusianze kwanza kuombaomba. The little money that we have, let us show off what we can do with the little money, so that ukienda kwa mtu, mtu anaona, ah, nyinyi ndio mlikuwa mmeanza kujenga ile kitu alafu mkakwama. Ah, sasa sawa, mimi naona mnafanya kazi mzuri. And then accountability. Any money that comes into the federation, well, just publish it in your website. The amount of money that you use, publish it in your website. Unajua kila mtu angalia aone, by the way, there's transparency here. In Kenya football, I mean in Kenya, watu wanapenda ball sana. There is something that I had started na Nyamweya akarun naye akaita ati Harambee Stars na mbao, unaona, wakachukua pesa za watu hapa haraka haraka wakakula. I look at how many football fans we have in this country, and with accountability, number one, and my idea was Price Waterhouse ni watu wa nani, wa accounting, eh? You can bring them on board. You bring them on board for them to manage the money that is being collected for the federation or for Harambee Stars. Ongea na Safaricom wakupe pay bill number, alafu ambia watu huko nje tuko na hii institution ile itahandle hii pesa inacollectiwa for Harambee Stars development. Everyone wants football to grow in this country. Mammonds, ukiwapa Kenya hapo kwa hiyo M-Pesa yako, najua ukiwa broke sana huwezi kosa 30 bob. Unaona?
Kweli.
So omba mtu 20 shillings ama 10 shillings, yeah? Yeah, omba 10 shillings or 20 shillings. Kwa 5 million people, hebu nione 1 2 3 1 2 3 5 million shillings, 10 bobini 1 2 3 1 2 3.
Ukisambaziwa.
Yeah, that is 50 million shillings. That is 50 million shillings. We can collect that money in a day. Una get? But now the question is, when you get 50 million shillings, what is it that you're going to do with that money? Ndio ule ametoa hiyo 10 bob aridhike, afikirie sana next time wakitaka hii pesa nitatoa 100 bob. Mimi ukinipa hizo pesa nenda kujenga institutions, nenda kujenga kama ni football academy, jenga. Kama watu wanataka kiwanja Jericho, jenga. Kama watu wanataka sijui nini, imekuja kwa mtu, mtu anajua nikitoa hii pesa the next project labda inakuja kwangu. Na pesa zingine peleka Harambee Stars wacheze vizuri, wavae vizuri. Zingine peleka kwa women football, because I mean ku collect 50 million shillings from 10 shillings ni rahisi sana. Accountability is the problem.
Thank you so much. I think Agrippa kona follow up, but real quick, we're gonna take a short break and then tukirudi tutaangalia watu wanasemaje kwa social media handles.
Uprise music, baby.
Flag, I got the recipe.
Kwanza na furaha, nitaimba na kucheza na kucheza, washa mishumaa, weka keki juu ya meza, juu ya meza, Ila usinicheke, nimekuletea zawadi kidogo lichobarikiwa. Aki mwana mkwete aja na dumu la maji nasije kakumwagia. Ana kapicha kako nitakapost, wasokupenda itawakost. Leo siku yako.
Thank you so much. Happy birthday kwa mtoi wako, and we really appreciate you being a family man. Hiyo inakuja na responsibility and you know you stand a better chance to lead from wherever you are.
Thanks, man.
So we say happy birthday from KDSO TV. Kwa hivyo Kadoch, uko na maswali kidogo?
Thanks, man.
Yeah.
Asanteni sana.
Mi nitapitia tu hapa kwanza.
Kadoch umehang.
Kadoch uko? All right.
Anyway, nilikuwa na swali.
Agrippa. Agrippa. Okay.
Niko na swali, Shollei. Now that tuna encourage players at least wafanye kitu, naona wanang'ang'ana, players wetu wanajaribu hapa. Mi swali yangu, unaweza patiaje advice, seme kama tukaassume utakuwa chairman wa hiyo Football Federation, kuna player kama John Odhiambo Baresi. Baresi sasa iko na kampuni ya ball, nadhani umeona tulimuinterview juzi juzi, yuko na Kombora. Tuko na Odipo anajaribu kutengeneza, si hata anajaribu, yuko na kampuni yake ya mauniform. Tuko na kama kina Musa Otieno yuko na youth academy. Tuko na kina Antonio Bala wako na hizo ma youth academy. Right now tumesikia Andrew Mugala akiongea juu ya macoaching nini certification. So kuprepare hao watu kwa seme job zile zinakuja, na najua competition ziko too high, kuna ma Nike manini, but tunataka kutengenezana so that at least wewe pia kazi yako iwe rahisi. Tunaweza advise aje hao watu kwa sahi, wanaweza jiprepare aje so that ikuja hiyo time wako kwa hiyo level moja na hao watu wanatengeneza uniform kama hizo? Let's say mtu kama competition ya mtu kama Baresi ball zake na mali tunanunua ball, mtu kama Odipo na maybe Over Armour, mtu kama Otero labda na hiyo youth academy yake na kuinstill soka ya youth mtaani. Sasa wewe kama chairman unaona nani ma football players wale walikuwa tumejaribu ku encourage wafanye kitu wakama hapo juu? Wewe ukiwa chairman utaweza wasaidiaje?
Maze Agrippa, swali nzuri sana. Na nilifurahi sana kwanza kuona Baresi, na kama ananiwatch, huyo ndio kijana nilikuwa nachukia sana pale midfield juu mazee Baresi alikuwa anakanyaga watu bana. Unajua kwanza mi Baresi kama unaniangalia, najua ulikuwa unapenda kung'ara na mimi. Alikuwa
Analeta uziwa.
very good player mazee. Ah, yeye alikuwa mbaya sana. Baresi nilikuwa namuogopa. And mazee a very intelligent guy. Unajua Baresi ungemwona wakati mlikuwa mnacheza ball, is not the same Baresi ule ungeangalia intelligence yake ile alikuwa anasema pale kwa nani kwa interview. So Odipo nishakutana naye. Odipo nishaona mpaka uniform yake, alikujaga hapa na hood zake, unaona. Obala nikipita Western Kenya huwa lazima nimpitie pale Kisumu, unajua nione ni kitu gani naweza achia vijana hapo hivyo. Hata alifungua studio alikuwa anataka kompyuta ya production, na mi unajua niko na pia computer production pale kwa ofisi. Nilikuwa na moja extra, alikuja kwa ofisi nikampa akapeleka huko. Namuona anafanya live broadcast ya Radio Kisumu. Nashukuru sana. Timo Kibune namuona mpaka anaenda mpaka England, unajua anaenda ma trainings zile makoches wakubwa wanaenda. So my question is usually ni, I mean, kama hatuwezi ku reward our own, unajua inakuwa ni problem. We have the best coaches here in Kenya. Unajua Ghost Mulee has been a very good coach na amedeliver. You know, Francis Kimanzi has delivered among so many. So why should we run out there and spend millions of shillings and we know we have people who are capable of delivering the same services kwa timu yetu ya taifa hapa locally, unaona? So shida inakuwaga ni hatutaki ku work na watu wetu. Number two, as I mentioned earlier, unajua federation zote hakuna hata moja inataka kuwork na wachezaji.
Because kuna wako tu na uoga fulani. I've never understood hiyo uoga ni kitu gani, unaona? Ukitaka watu wa technical, okay, kwa nini inanizuia kuleta Timo hapa alete idea zake za Ulaya? Tom Odhiambo namuona anatrainisha mtoto wake kila siku kwa Facebook pale nani. Nyinyi kina Felix huko mnafanya hizo majob administrative, unajua facilities zile mmeona huko, hizo ideas za youth zote zile, mimi hata nikisema niko na idea ya youth, I can basically borrow a lot from you guys because nyinyi in real time mnaziona on a daily basis. So these are people that are supposed to be members of the federation. Mimi ukiniingiza kwa hiyo ofisi, kama ni Camp Toyoyo ndio ndio nini, ndio umbrella ya hawa wase wote, kina Odipo, kina Baresi, kina Timo, kina Mammonds, unajua kama hiyo ndo lazima nyinyi mkuwe branch ya FKF on the other side, because technically we also need to borrow from you guys, unaona? Na I know of so many of you, I know of so many of you that would really want to come back home. You will buy your own ticket. That I know. You will buy your own ticket. You will come home kusaidia timu yenu ya nyumbani, not to earn, just to prepare our teams so that kesho kuwe na hiyo sifa. You want to succeed with the federation. So basically problem imekuwa ni kuwa wachezaji, vile nisema mapema, huwa wanafungiwa nje. Kama Baresi yeye hutengeza balls ama ako na access ya mahali tunaweza pata balls. This is what we want, and I said it in another interview. We need so many balls that wherever we go tunaenda kama tumebeba hizo mipira, peana mipira. Ikiwa kuna wezi wa mipira watakuja kuiba mipira, so be it, wache ikue, kwa sababu mpira ukiiba unanisaidia, you're taking it to the other region for people to kick it, to play it. It is a plus to us. So the thing is, Mungu akitujalia siku zingine tukue katika federation, football stakeholders wote, kuanzia mashabiki, ule mama mboga, mtu wa baiskeli, wale watu wako Ulaya, kina Musa Otieno kwanza wanafaa kukua hapa mbele. Unajua there are people that I respect so much. Captain wangu lazima akuwe hapo, na Musa Otieno, mimi nikikuwa hata president wa federation, hakuna siku nitaangalia Musa Otieno kama jamaa wa chini. He will always be my captain. Kina Austin Oduor, unajua hao ni watu wazee wanafaa kuwa kwa ball. Kina Patrick Shim, we need to bring everyone kwa football. Tuendeni ball kwa mashinani huko, tuendeni tukacheze zile ma inter estate, tuende tucheze zile ball za kwa soko, and then we start from there coming up.
Thank you so much. Naona muda
Okay, and then the last one, and then the last one, Kado. Yangu ni moja tu tena sasa naguzia moja, 2 minutes namaliza. Okay, back to you, Sholei. Advice gani unaweza patia watu wengi wanajua hii ball labda imetoka sijui Ziwa au Kongo, Jeri. Unaweza patia advice gani ya huyu kijana yuko Pokot ama kijana yuko Masailand anataka kustruggle kuingia kwa hizi mambo za football na kuja mpaka mahali huko? Ni nini likudrive kwa huyo mtu yuko huko? Juu watu wanajua, umejua mimi si mtu wa Jeri, mimi si mtu wa Kongo, mimi si mtu wa Lolo, mimi si mtu wa Ziwa. Ni nini na mdrive ajue, umejua nini, mimi naweza stand pale na yenyewe nikakaa top kama Sholei?
Unajua cartels wa mpira wako Nairobi, the majority of them wako Nairobi, and these are the same people that wanashinda kwa Facebook na kwa Twitter na kwa kila mahali. If you look at the traffic that comes from Nairobi, ya Twitter talking about football, KPL chat na nini na nini, wote ni wa hapa. Hao ndio wanakuja na hiyo narrative kuwa Okongo, Jeri na nini na nini. Na what I know is in the whole of this country, more so Western Kenya, and I'm not ruling out Eastern. Western Kenya ndio imekuwa hapo hapo nyuma, ndio imekuwa factory ya football in this country. Unaona? So ni lazima tuende kwa ground kabisa, tuende mpaka huko chini. Kama ni mashinani hapa Nairobi, tuende Kawangware kule ndani. Unaona? Kama ni Okongo, tuende Okongo. Kama ni Jeri, tuende Jeri, lakini tusisahau kwenda Githurai kule ndani. Unaona? Na tuende Nyeri pia. Unajua Central Kenya mnasema wajui ball, nani ameenda huko? Just because hatuna social media army wale wanaweza kumarket. Unajua huku Nairobi we are very good at marketing our very lazy players, eh? We are very good at that. Lakini sasa unajua kule mashinani people don't spend so much time kwa internet kuongea juu ya nini nini nini, unajua? So those are the regions that we need kuanza kuenda kuangalia what is it that changed From 80s mpaka saa hizi Kisii haina mchezaji hata mmoja ametolewa. Kitale haina mchezaji, Nakuru haina Kitale nini mchezaji, Busia, Kisumu.
Okay.
Unaona? Yeah.
All right. Thank you so much, Kadoch.
So one thing is clear hapa kuwa hii show inaweza run for 2 hours na uiongeze siku zingine kadhaa. Lazima tu wrap up. However, kwa hiyo ku wrap up nitasoma very very quick comments hapa, alafu kuna swali kutoka kwa Baresi. So Shola, I hope unafuata hii. Comment kutoka kwa Michael Jasper Obonyo, swali from Baresi, and then utatupea your hii waga.
Naiangalia.
Sasa swali tunaambia mtu your best 11 kutoka Tusker, best 11. Hapa ndio unatupa mtu kama Mammonds under the bus na hatujali, and then tutaenda kwa Felo, alafu tu wrap up.
Hey, hapo kutoka Breweries.
Ngoja kwanza, ni mimi naongea Mammonds.
Tusker, wewe unasema Tusker, pia tujui Tusker.
Ngoja kwanza. Okay. Michael Jasper Obonyo anasema great show, good to see you guys into the deep end of what ails governance of our Kenyan football. Na anazidi kusema hapa kuwa the wearer of the shoes knows where it pinches. I'm looking forward to the day a former football will take the reins at KFF. Hiyo ni fiti sana. Jojo Tieno, KDSO TV, we need to start exchange program, part of football development. Alafu kuna anasema Kadoch, Mammonds, Felo na Agrippa, nice watching you. Alex Ngare, former players lazima wakuwe hapo. Sasa swali ya Baresi ndio hii. Baresi anakusalimia, anasema kwanza say hi, alafu anataka kujua sasa pale, hebu nini, mbona kuna rift na lack of trust between players and soccer officials? Naona rift, lack of trust. And then future ya Kenyan soccer ina rest on youth development. Why does the soccer government bodies in Kenya erect barriers to former players in diaspora organizing tournaments? Unaona, mbona kuna hiyo barrier? Alafu ukishamalizana na hii mambo maneno, Sholei, utatupea your best five, 11 starting, and then tutaenda kwa Felo, alafu Felo tuta wrap up, last parting shot na tufunge show. Twende kazi, Shol.
Nianze na gani? Unataka nianze na
Anza hiyo hii swali ya Baresi about to rift.
na line up?
Unataka kwenda gani?
Anza.
We gani na kusuit?
Whichever, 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 whichever. Hebu niulize ya Baresi anasema rift, eh?
Twende kwa Baresi. Baresi amekusalimia kwanza na anasema mbona kuna rift?
Nashukuru, nimeshukuru sana.
You know? Yeah. Between players na soccer officials, unaona, na plans zako yani za kubridge hiyo gap. Na swali ya pili ni anashindwa mbona future ya Kenya ina rest on youth development, na yet hizo youth development kukiwa na tournaments kuna kwa sasa pia na shida katikati ya huko watu wa diaspora.
Yeah.
For instance, tukitaka kuorganize tournament, na nitakwambia mimi nime experience hii kama Farova, kuna kuwa na kisingizio, yet hizi vitu zote zina develop. Hebu tu shed some light hapo.
Yes. Kitu ya kwanza, hiyo rift ya wachezaji na federation officials is obvious kwa sababu you see now they've stolen what belongs to the players, na kila mara wanaona former player karibu na federation au wana sasa hapo hivyo. Unajua siku zile mchezaji mmoja ataingia, nafikiri hawa jamaa wa business hawatakuja ingia hapo tena, so they usually protect that space. Hiyo ndio kitu imekuwa shida tangu kitambo. Number two ni sisi wachezaji pia tumekuwa very cheap, eh? Because we are easily bought by these guys. Hawa jamaa wanatununua, unajua unapewa 2,000, mtu anakuja anatoa fitina kwa Baresi, anapeleka kule kwingine, anatoa fitina kwa Sholei, anapeleka kwingine. Sisi wenyewe wachezaji, kuna group ya wachezaji saizi na kuna jamaa moja wanashindaga pale pale na ni City Stadium sana. Yeye hujidai yeye ndio leader wa former players, eh? But he's among the cartels. Huyu ndio jamaa anatumianga crowd ya wale former players, alafu wanaenda kwa jamaa ule jamaa anaenda kucampaign, anawaambia sasa, unaona nimeongea na former na wachezaji hawa ndio former players na direction yetu ni 1 2 3.
Huyu ni mama huyo.
Now na ndio sababu sijai supportiwa na former players hapa Kitale. I mean, sorry, sio Kitale kwetu. Hapa, especially Nairobi. Na nashukuru nyinyi majamaa wa diaspora mazee, nilikamuka mlinishughulikia mkanichangia na kila kitu. Nairobi hawajani support kwa sababu ninawaharibia biashara. Unaona? Watu wameifanya ni business. Na hao makateli wa mpira kila mtu anawajua hapa Nairobi. Unaona? Na wao ndio kila mara wanachezaga hizi game. Saa hizi is nini, very high season. Saa hizi mazee biashara ni kuvuna saa hizi. Unaona? So wameanza kupeleka manini.
You can imagine somebody calling me today ananiambia ni "Shollei, why don't you think of vying as a NEC member Nairobi, eh?" So honestly, vile nilisema nini mapema, from presidency nikaamua kushukia Hussein Mohamed chini, alafu nikuje unaambia Uhuru Kenyatta aende akakuwe MCA. Hiyo ni tabia mbaya, unaona? Hiyo hata si eti ni madharau, tabia mbaya. Alafu stories za tournament, nakumbuka sisi ndio tulileta hii shida wakati tuliingia kwa ofisi, because watu waliona kuna pesa hapa hivi. Unapata saa zile mtu anataka campaign, anaanzisha ka tournament, anataka kuwa MCA, tournament ya mtaani, unajua anaongea na federation ya local na nini na nini. For me it is a plus because huyu jamaa ni kama anapeana do kwa development ya football kwa nani, kwa any region in this country, yeah? But jamaa wa federation wakafikiria, wale majamaa wetu wakafikiria sasa for you to run a tournament you have to come to the federation for approval na nini na nini. So wewe ukienda federation unataka kurun program, kwa sababu nyinyi huko US najua vile uwaga mnataka watu wa huku home wacheze ball, eh? Watajua mazee Agripa ametoka wapi? Ametoka majuu. Huyu jamaa ana pesa, mwambie akuje kwa ofisi hapa, hiyo tournament ni ya pesa ngapi, nini na nini. Unaambiwa ati upeane pesa za kurun hiyo tournament, so wao ndio wakupangie. So basically hiyo story ya tournament ni kwa sababu watu wa federation wanataka wakule hiyo pesa, unaona?
Okay.
Hiyo ndo sababu hii politics inakuja, wanataka muende through the federation, which is okay. The federation is supposed to sanction wa approve, but without demands. Unaona, ukiwapa proposal yako wanafaa kuambia, "Okay, now proceed." Kama ni marefari, sisi tutakuchagulia marefari ndio wao, nyinyi msikizane vile mtawalipa. Lakini sasa siku hizi ni lazima sijui uende kwa federation wacheka kitu ndio tournament yako ichezwe.
Wow, so real quick, if you can give us your first 11 ya Kenya Breweries.
Hiyo sasa.
Yeah.
Kenya Breweries namba moja, nilikuwa namwaminia sana lakini alikuwa hapatigi nafasi sana, ilikuwa ni Charles Bwire na Mdeche. Alafu Vincent Kwarula namba 2, kulikuwa na Gikenyi namba 3, Pamzo namba 4, Musa Otieno 5, Boniface Oduor 6, marehemu Terry Onyango 7, of course one and only Sammy Sholei 8, Shem Nyaberi 9, Paul Onyera 10, Patrick Nachok 11.
Haya.
We, hiyo ni moto sana.
Na question yangu, kuna at some point kikosi imecheza hivyo pamoja?
Mara nyingi sana. Mara nyingi sana. Mara nyingi sana. The thing is, naweza kupa squad mbili hapa hivi kwa sababu utapata kwa namba 3 kulikuwaga na Odhiambo pia alikuwa anacheza hapo saa zingine. Utapata kwa namba 4 Pamzo, saa zingine kama hako kulikuwa na nani, Randa alikuwa anacheza. So namba 9 Mammonds alikuwa hapo pia. So ile squad tulikuwaga naye kwa bench at some point, hata nani, Jojo Pondo, unaona, at some point wale walikuwaga kwa bench walikuwaga better than wale wako ndani. So sisi tulikuwaga na timu mbili ilikuwaga powerful sana.
So panelists, I think mtanipea parting shots tukianzia na Mammonds and then we wind up. Muda umetupa kisogo. Mamon.
Mimi kitu nasema, Shollei, usichoke. It's good to be ambitious. You have a team behind you with a wealth of knowledge. Wanaweza kusupport in any different capacity. Be it mtu kama Felo anaweza kusupport financially, Kadoch financially. Mimi nakupatia moral support kama kawaida, unajua. But it's good to know that one of us is out there wading his feet, pursuing what we need in development of soccer.
Thank you so much.
Ziwani strong. Najua niko na show ingine inaweza kuja hapo on the side. But it's good to know that you guys are out there struggling for the common mwananchi.
Thank you so much. Felix.
Thanks, man. Thanks, thanks.
Shol bana, mimi nasema kitu ya kwanza nasema tunashukuru sana vile umekuja kutujoin hapa hivi, alafu unajua pia umetu walk through life ya mchezaji kuanzia mahali umeanzia humble boy, boy from huko Kitale, umekuja all the way, umekuja high school, umekuja yani umetuonyesha Shollei is a human being.
Na hiyo ndio one of the most important things ile tunalearn. Okay, any other player anaweza anzia mahali wewe ulianzia na anaweza kuwa mahali uko na anaweza kuwa even better off. Maanake umetuleta mpaka kwa family, maanake most of the players hawaongei about familia, which is maanake family ndio base yako, hiyo ndio basic yako, ndio foundation inakucarry. Huwezi enda uwanjani bila family home. So tumefurahi sana vile umetuleta, unatuonyesha okay, pia family yako watu hiyo wanadu hivi, wanadu poa, na feel hiyo ni one of the most important things ile umetu walk through mpaka sasa as a businessman saizi uko kwa management, unaenda management role ile sisi wote tunakusupport. Anaweza sema ni kitu poa sana, manake unatu represent, manake Sholei is all of us, manake sisi wote tunajiona through wewe, so anything you do, jua sisi tuko nyuma yako. So wewe ni ile transparency ndio tunaangalia.
Thanks, man.
Shukran.
Safi.
Thank you so much.
Nashukuru mazee, nashukuru, asante sana.
Agrippa,
Agrippa Nyanje.
mic yako iko off. Agrippa, mic.
Mic ya Agrippa iko off.
Okay.
Okay, Sholei, mi kitu ningeongezea hapa Sholei, jo wewe ni leading example. Kwanza nakuthank sana vile umekuja kwa show. Shukran sana. Na ya pili, I think wale watu wote wamekuwa wanaona kuanzia former players na wale players wanacheza, wakiangalia life yako, I think inafaa ku encourage players wote. Umeanzia mahali pale, hata si ati mtu anaweza jua anaweza anzia mahali pa ball. Sisi ni watu wa ball Nairobi, tunajua ball inatokea Nairobi, but here comes kijana ametoka Pokot, here comes kijana amekuwa bench huko anang'ang'ana kutoa Tony Luanga at least akuje national team. Here comes a fighter, umejua kuna player amekuwa na juu, umejua nini, kitu yoyote hata kama ndaanzia kwa watchman naweza imake kwa live, nikianzia kwa bench naweza imake, nikikaa niende nipewa 100,000 na KFF naweza na hapana. Transparency hii 100,000 haiwezi nisaidia kiasi, unakata do ndio at least usaidie vizazi zile zinakuja. So mimi nataka tu players wote at least wakae waone hii ni kuna mtu anaweza kuwa yuko home, si hata amekuja majuu, lakini ana walk through life ya player vile anakuwa, kuvumilia, kuwa accountable, kuwork hard. Hizi zote umezisummarize. Juu ya hiyo nasema tu thank you so much.
Wow, shukran, shukran sana.
Nashukuru mazee, nashukuru, nashukuru.
Kadoch.
Mi nataka kushukuru sana Sholei na vile kila mtu amemshukuru pia, na nitasema hiyo book hata sijui utaitoa lini, uko na wealth of information hapa sana sana, na look forward. Na nataka kuwa kaa politician, nitachukua point ya mtu hapa, nasema Shol, how about connecting one legend with one school and letting him mentor, fundraise, organize even small mentorship and connecting the school to other organizations. Just a thought. Hiyo comment ni ya Walter Oduk Facebook, nilikuwa nimeiba lakini nika feel guilt. Shout out to Joe, hawa watu wa Joe Kadenge tournament. At least watu wameongeza jezi, wana run kitu poa sana. Alafu the most important thing jamani, kudemystify hii story ya players ni watu wezi run na vitu zingine, ni watu wa kucheza tu mpira. Watu lazima wajue tu hata hawa watu wako hapa ni players, lakini because they change environment, unaona products. Therefore environment ikichange hapo home, both social watu na physical environment in terms of infrastructure zikiwekwa into place, then products zitakuwa sawa. Ni hayo tu na tunashukuru sana kwa show. Thanks.
Mazee, thanks, thanks sana.
Thank you.
Humble, humble.
Bwana Sholei,
Yeah.
tufungie siku baba.
Mammonds najua hajasema parting shot, najua nataka kunitukana.
Surely mimi nilianza.
Oh, ulianza. Haya, sawa. Nataka kwanza kushukuru Agrippa Nyanje kwa sababu hajaleta story ya Voki. Hiyo imepita hivyo, which is a good thing. Kuna story more behind that and but uzuri haikuwa story ya kuchoma. Mazee nashukuru sana, nashukuru sana nyi wasee wote mko diaspora, nashukuru sana kwa follow up yenu. Unajua sijui ni kwa sababu nyi miss home, ni mnakuwaga passionate with whatever happens here. Na support ile tuna zile inatoka huko pia tunazifeel na tunaziona. Kitu nasema tu ni asante sana mazee, keep it up. Vile ile wimbo ya kitambo ilikuwa inasema freedom is coming tomorrow, unaona jana tulikuwa tuna expect freedom is coming tomorrow, which was yesterday, unya kufungua, but talking about football freedom, at some point itafika because sioni kitu ngumu sisi kuteam up na watu wako diaspora so that wase waende waone vile structures za huko ziko. Sioni kitu ngumu kama Harambee Stars wako camp, Kuorganize na majamaa wa diaspora, jamaa wakuje huko hata kama wiki 2 ama wiki 3 wa train huko. I know it is workable because I came there personally in 2011 na nikaona story mob sana, and apparently, by the way, I was so shocked because the people that I played against, standards zao zilikuwa juu sana. I was wondering where did these people come from, unaona? Na naambiwa, "Ah, huyu jamaa ni Wajeri, huyu jamaa sijui ametoka wapi, huyu jamaa." Nilikuwa naona kuna wachezaji wale wana qualify kuwa kwa national team, so it means then hatutumi scouts mpaka huko US. Kuna wachezaji wengi sana wale wanatoka Kenya wanaenda US and they improve because of the environment na structure zile ziko in place huko, wanakuwa better than our own very good players here. So it is high time pia sisi kama Wakenya ama leadership ya FKF wao wakifanya scouting waangalie wale wachezaji, ni wachezaji ngapi wametoka Kenya wameenda US and how are they faring. And for that to happen, it will be very easy for us to partner with unajua Camp Toyoyo and you guys, kusudi tupate pia wachezaji wa kutoka national team pande hiyo. Nashukuru sana kwa invite yenu mazee, tumeongea sana. Nasikia tena kulia juu mnataka kuishia mazee, ina feel vibaya sana, but thanks mazee, nitawafollow, nitakuwa hapo kwa comments, mtakuwa mkiona comments zangu. God bless sana.
Thank you so much.
Sawa.
We had a very short time.
Poa.
We were not able to read all your comments.
Yeah.
Felo, unaonekana unataka kusema nini? Nimeona umevaa kofia.
Anataka kwenda. Felo anataka kuishia.
Ah, hapana, nilikuwa nataka kusema bana, unajua hata wale watu wale wanatu watch, tuseme kama wale ma players wanacheza saa hizi, nafikiria kila mtu atakuwa na take kwa hii show na hizo show
Unataka kwenda.
Kabisa.
zingine pia zimepita ya kina Baresi za kina Oteshe.
Kabisa, yeah.
Jaribuni wachezaji wale wanacheza saa hizi wako prime, mna take, manake watu wako kwa hii show ni watu wamecheza ball, wamekuwa kwa shoe yenyu. Alafu ukiangalia ma players wengi hatukuja US just kwa sababu tunakuja ride ama nini. Ukiangalia watu wengi wamekuja hapa US, by the way, na Shola amesema, watu wamesema hapa wengi, watu wengi wamekuja wamepursue career, maanake tuko nadhania ball ndio ilikuwa everything kwa life yetu, but later on tulikuja tukarealize yenyewe kuna another way. So unapata watu wengi, watu wana ma degree, watu wana wengine ni madaktari hapa hivi, wengine ni maprofesa. So na feel watu watakuwa na take something from hii show. Ukiangalia mtu kama Shollei, Shollei ni businessman, Baresi saizi ni businessman, Otero ndio huyo ni community organizer.
Nduthi.
So lazima kuna something watu watakuwa na pick from hizi mashow, alafu naona life yenyu inaweza kuwaje, maanake football career ni temporary, so to pick something alafu tuone tuta run aje nayo, tutafanya nayo aje in future. Thanks.
Thank you so much. Agrippa.
I think tushamalizia.
Mudami,
Kabisa, yeah.
Alo, tulikuwa tushapiga parting shot, so tungemalizia tu hapo.
All right.
Yeah, sure. Today we are just a phone call away. Unajua namba yangu ya simu, usiwe stranger. Unajua sometimes we need those calls.
Nitakupigia.
Unajua pia hapa tuko kwa grind.
Sawa sawa baba.
You guys don't
Yes, tumediscuss story mob sana.
Don't leave. I will end the live, but don't leave. Kwa wale ambao wametufuata, wametuma comments, wamesupport show, thank you so much. It's been real. Last week hatukuwa na chance ya kusema happy Madaraka Day, na sisi tunafurahi, tunajivunia kuwa Wakenya. Wherever we are, we are Kenyans. Ile freedom tuko nayo ndio watu wanapigania saa hii, man. Kuwa Mkenya peke yake means a lot. So jivunie kuwa Mkenya popote ulipo. Manze flag, hii flag iko hapa nyuma, hiyo ndio kitu imetu hold together. So we appreciate you guys. Thank you so much for your support. See you next week, same place, same time. My name is Teacher George. So kwa niaba ya wadhamini wetu Legacy Africa, 3 p.m. tutakuwa na anaitwa DJ wetu DJ Benoyo atakuwa huko akipiga mambo yake huko. So thank you so much Legacy Africa, OOA, our sponsors, thank you so much. Kuna Kombora wamesponsor show, thank you watu wa Kombora, Camp Toyoyo, USA Kenya. Thank you so much. Alafu kuna WB Insurance, asanteni sana for your community service. So ni hayo tu kwa sasa. Kwa niaba ya fundi wangu wa mitambo anaitwa Justin Makori, jina langu ni Teacher G. Moja kwa moja hadi studio. Bye bye.
Uprise music, baby.